Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama nilivyokuahidi hapo awali, baada ya sehemu ya mambo bayana, tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza, na kama kawaida niko na kikosi kizima na nianze naye Rashid Mwamkondo. Rashid, karibu.
Asante, nimekurubia.
Angalau leo ufanye long distance show.
Hey, by the way, leo nimeokoka. Unajua kuna kuokoka na kubatizwa, kuna tofauti?
Kuokoka na kubatizwa. Ukishaokoka sasa unabatizwa, kuna tofauti.
Okay. Lakini naomba ukinibatiza usiniweke deep sea. Hapa hapa juu tuna maji kidogo alafu nitoke.
Oh. Aha, sawa sawa.
Uko salama?
Niko salama.
Bana, nilienda pwani nikapigwa na jua na joto. Sasa ile ndoto yangu ya kuwa mweupe kama Nancy imefifia. Sasa naona imebaki ile ile rangi ya Mato na Fadhili.
Ya kawaida.
Utajua tu huyu kazi yake ni kuchuna mugoka huyu.
Usijali, jipe tu wiki 3. Bora usirudi Mombasa kwanza. Utang'ara tena.
Amesema nisirudi Mombasa.
Hiyo umechoma.
Amesema nisirudi Mombasa. Nisikuja niambie.
Mama Hadija
Na Martin amesema usiongelelee mambo ya Mogoka.
Mato amechange. Siku hizi tunaona hata ameanza kunyoa.
Kweli siku hizi ananyoa, anachana nywele, si ndio? Tulikuwa na vita na Mato, tumemsamea kwa sababu anachana nywele at least.
Achana na macho wangu ameokoka jamani.
Mimi na Rashid tulikuwa na mpango wa kupiga Mato leo.
Mato Tumemsamea na nashukuru sana mediator Muhika Onyango.
Lakini tumemsamea.
Kama si Muhika kuingilia.
Muhika alikuwa na tu encourage tumpige.
Ama ni kama alikuwa anatuambia atatupiga, lakini Mato hatuwezi.
Alikuwa amesema tukuje na maji, tukimpiga tunampea maji anakunywa, tunaendelea.
Hiyo maji nishaielewa.
Oh.
Unajua kuna wakati Rais Uhuru Kenyatta wa nne alisema kuna wakati wenyewe walikuwa wakienda wakinywa uji
Oi,
Uji Na hayati Raila.
na Raila marehemu. Hiyo ndio uji ya Mato.
Oh, ndio hiyo. Sawa. Amesema pasta wake anaona tuache kusema. Pasta wake anatazama Kudzacha.
Huyo amemtaja, kumbe pia ni pasta. Wa kanisa gani? Katoliki?
Mato sijui anaenda kanisa gani?
Ya pasta.
Ni ya pasta.
Juma. Ana nyota Mato.
Alafu Nancy wewe na Gladys mkitoka hapa mnaenda wapi?
Tunaenda date.
Oh, ndo naona wajua nashangaa mmevaa nyekundu nyekundu.
Na tunajilipia kwa hiyo date.
Kawaida nyinyi mnajilipianga, si hamna watu.
Ulikuwa unataka kutulipia?
Mimi najua mnajilipia kwa sababu hamna watu. Mkija pata watu mtalipiwa.
Gladys ako na We usilete confusion.
Wacha sisi tulipie wale wetu.
Gladys ako na mtu. Gladys ako na mtu.
Ako na mtu.
Ndiye atawasimamia.
Ako na mtu na anapanda matri.
Umewahi ona Gladys kwa mathiri?
Tena tena za Ongwaro.
Gladys hata hajui mathiri.
Wa Gladys ile chafu hapa.
Lakini oh, kwa hivyo unamaanisha mtu akiwa na mtu asipande mathiri.
Sasa unapandaje matri? Si unalipiwa taxi?
Haya, sawa.
My friend.
Walipiwa manunuliwa na
Wanunuliwa.
Kuna wale
Umesleki, wanliwe.
Kuna wale wana uwezo wa kununua. Unajua mama, mafuta yamepanda. Kwa hiyo bei za gari pia zimepanda.
Sasa mafuta imepanda tu jana. Aya, mtazamaji, pia tumpe Bi Maliwaza na Abdalla Mambo waweze kutuamkua. Bi Maliwaza, hujambo?
Nashukuru, alhamdulillah, niko salama, nina furaha, namwona mtoto wangu kando yangu, lakini ananiambia ana mafua. Kwa sababu Asi ametoka kule kwenye joto.
Ameyatoa huko Mombasa huko.
Sasa kibaridi kile kilimpiga njia ndio kinamfanya asikie mafua.
Ama usema nilipigwa baridi, wajua mtazamaji atajua nilikuja na basi, nilikuja na ndege.
Ndege kwenye haina hewa.
Haina baridi. Nashindwa kani Rashid alikuja na mbukinya.
Mtoto wangu ngoja, umekuja pointi mzuri sana. Siku hizi Ndege si ajabu.
Ange afford hata gari ya moshi.
Siku hizi kila mtu ana ndege.
Kweli.
Hata Ronaldo ana ndege zake na meli. Na yeye si president wala si nani. Ehe. Abdalla Mambo pia ana boti.
Ujambo Abdalla Mambo?
Nashukuru.
Boti ulinunua lini?
Iko.
Iko wapi?
Iko, wala iko. Ni maana yake niliona vile hii mafuriko inaendelea na hii mvua, ilibidi ninunue boti.
Na kweli wakati wa census tuliulizwa kama tuko na boti.
Kweli.
Wakati walikuwa wanahesabu watu walikuwa wanakuuliza una boti na sisi tunacheka. Kumbe tulikuwa tunahitaji boti wakati wa mafuriko.
Boti sababu ya mafuriko.
Boti nayo kwa picha.
Tena saizi Nairobi boti yasaidia sana.
Sana sana.
Lakini yote tisa, haya mafuriko ambayo yanaendelea hapa Nairobi, lazima uwe na buti, uwe na gumboots, lakini muhimu pia uwe na life partner.
Naam. Sasa inaingia wapi jamani?
Leo mmeniweza.
Utanyesha. Kwa hivyo wale ambao wako na life partners hawanyeshewi.
Unajua bei ya makaa iko juu. Sasa ukitaka kuwasha moto upate joto itakugharimu.
Ehe.
Lakini sasa ukiwa na life partner, hiyo ni temperature advance.
Kwanza life partner ndio expensive hata kuliko makaa.
Hiyo yetu duvet, mtoto wangu duvet, duvet.
Life partner si huyo uko naye hapo.
Sio umesema lazima life partner anunue gari, anunue. Sasa unaona ni expensive.
Huyo yuwaweza huyo. Huyo kwa wiki China yuenda mara tatu, wewe mwenzako huyo.
Boti iko kwa picha hapa.
Ah, acha tununue tu makaa.
Nakuonyesha ndio hii boti.
Tuko kwa picha.
Kwanza vitu za Abdallah zote ziko kwa picha, farasi yako kwa picha.
Hata kwake atakupigia picha.
Atanipigia picha.
Lakini ni ujanja wa kuishi.
Lakini nashukuru mafuriko hayakutokea wakati wale marais walikuwa huku, sijui wangefanyaje.
Wapi hawa Fransa? Ndio ilimwaika siku hiyo kwanza walivyokuja.
Lakini hakukuwa angalau na mafuriko kama ile Ijumaa.
Nakwambia tulikutana nao wakimbizwa, utafikiri wamepotea njia.
Shida wakuwa hawapitii Korogocho.
Wange
Wangepitia Korogocho, Kawangware, Baba Dogo, wangejua kuna mafuriko.
Ndio wangejua wajui mafuriko.
Lakini hakuna mafuriko Kawangware.
Kwani unaweza ishi Kawangware?
Leo Rashid ameonea Kawangware, ameongea juu ya Kawangware.
Gladys Kawangware, Boti Kawangware.
Hakuna mafuriko. Kawangware ni uptown.
Na kuna
Ukimaliza tu Lavington, Kawangware. Kwa hivyo ni uptown.
yeah. So huko ndo mnaita leafy suburb
Huko ndio sasa huko inaitwa Lower Lavington, Lower Karen.
ya Karen. Oh, Lower Karen. Oh, Lower Lavington. Okay.
Kwa hivyo
Hata wewe na Gladys mnakaa tu low.
so but ni jina tu lakini wako tu pale Lavington.
Okay. Sisemi kitu.
Wewe waliongelelea mambo ya Kariakoo na hii side nyingine inaitwa aje Abdalla huku kwenye Rashid anaishi. Aliniambia yeye ni jirani wa wale watu wa Harambee Stars. Mathare.
Wapi? Mathare.
Hapana, mimi na Abdalla tunaishi estate moja na si Mathare.
Ngoja.
Estate tunaishi entrance ni moja, exit ni moja.
Ehe.
Nikosa chumvi na muomba.
Ah.
Mjomba, jamani chumvi imeisha.
Mimi na Abdalla tunaishi estate, si ya kunyolewa 150 bob.
Unanyolewa pesa ngapi?
Mjomba mwambie pale maskani.
1000.
1000.
Ndio.
Na huko ndiye alisema hakuna matatu za electric.
Electric.
Si alisema yeye hajaiona hizo matatu za electric.
Kwani
Muulizeni Mato ana yake
Zipo.
Mato mama ana gari, aitoe wapi?
electric.
Ana matatu.
Aitoe wapi?
Ngoja nikwambie, pesa ikiwa kwa mfuko haiongei jamani,
Anapika pia miraa.
Mato ampesa wapi mama?
kwa mfuko anazo aziongei.
Ngoja sasa hivi utamsikia amwambia Nancy ampeleke kantini.
Kukuambia Nancy ampeleke kantini si ajabu, ni katika hali ya kuangalia, labda ukitoa wallet yako pale, kila mtu atashtuka, haina Kenya money na dolasi.
Huyo Mato ulimfananisha na dollars.
Ati ana matatu.
Mato mtoto wangu anazo tena ya stima.
Ana matatu mzima. Hiyo ya stima. Kwa kina Rashid na Abdalla hakuna hiyo matatu.
Zipo.
Sasa ona basi, Mato yuko juu.
Na wanasema wananyolewa na 1000.
1000. Alafu unakandwa vizuri.
Kwa nini mnanyolewa? Si hata mkuje ni wanyoe tu basi.
Na kukandwa utanikanda.
Ah, kukanda hapa.
Kina kichwa nakandwa kichwa, hichi kichwa kikubwa kinakandwa vizuri mno.
Sijui hata hiyo kunyoa ni kujifunza tu kwa sababu natafuta pesa, labda nitajifunza kunyoa.
Nancy pesa.
Na mtazamaji, hii leo tunazungumzia suala la mama mkwe na mashemeji. Tunasema ikiwa atahitaji usaidizi ni lazima apitie kwa mke. Ikiwa shemeji atahitaji usaidizi kutoka kwa mwanamume ama mme wa mtu, itabidi apitie kwenye mke kwanza. Na kumbuka mtazamaji, waweza pia kuchangia mada hii pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1, na ikiwa muda utaruhusu tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza hii leo. Na leo nianze na Rashid Mkondo. Ni lazima kama shemeji, mama mkwe na mashemeji, wakati wanataka usaidizi kutoka kwa kijana wao, ni lazima wapitie kwa mke?
Si lazima wapitie kwa mke.
Najua ndio kama deputy president.
Si lazima wapitie kwa mke, lakini Itategemea labda mimi na mke wangu tumekuwa vipi, mawasiliano yetu yako vipi. Na wakati mwingine Nancy, ni kitu ambacho kinakosekana. Mwanamume unapooa pia ni vizuri uweze kwanza kumkelisha mke wako na wazazi wako kwanza, ufanye introduction, alafu pia na wazazi wake pia uwaelezee namna ya jinsi gani ambavyo labda mtawasiliana. Wakati mwingine labda unaweza kunitafuta mimi juu ya jambo fulani ukanikosa, lakini si kwamba ukihitaji kitu fulani mimi siko ndio basi, huyu deputy president anaweza fanya. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa sawa, aidha kama mama mkwe ama shemeji akitaka kitu kutoka kwangu lazima apitie kwa yule mke wangu. Hapana, kwa sababu mama mkwe Nancy wajua ni kama mamangu, hata si kama ni mamangu analizaa.
Naam. Ni mamako.
Kwa hiyo mimi nazungumza na mamangu. Kwa hiyo mamangu akiwa na shida si lazima apitie kwa mke wangu. Mimi inatosha nielezee ni shida gani, ni shida gani, ila tu labda isiwe shida ambayo labda wao kama familia yao wanaweza wakaitatua wao wenyewe, kwa sababu unajua kuna shida nyingine Nancy, utakuja ulizwa sasa, mama, mbona umemwambia baba mkwe?
Naam.
Sisi wenyewe tulikuwa tunaweza solve hilo kesi.
Aha.
Kwa hiyo nikianza, sidhani kama ni sawa akihitaji usaidizi wowote, hata wa farasi, hata wa bei ya mafuta, si lazima apitie kwa mke wangu. Akipitia kwangu iko tu sawa. Kama nina uwezo nitamsaidia.
Aha. Nikuja kwako mama. Huende ikawa ni kukosa heshima ikiwa mtu atatafuta usaidizi kupitia kwa, kama wewe mtu ana mme alafu shemeji zake badala waniulize kwanza, wanaenda tu kwa mme directly kumuuliza usaidizi. Ni kukosa heshima.
Unajua mashemeji au mzazi, hapo kuna tofauti mbili, kwa sababu wa mashemeji au makaka usaidizi wao ni muhimu, lakini hauna nguvu kama mama.
Naam. Naam.
Mama kwanza tuchukue, kabla mimi sijaingia katika mduara ndani kutumbukia, mama ni kitengo gani katika ndoa na mke ni kitengo gani katika ndoa na mtoto aliyooa ana kitengo gani?
Naam.
Kama vile Rashid amekuja vizuri, inatakana kwanza mnakaa chini mnajuzana, unamwonesha kwanza mamangu alivyo, tabia yake, ndoa ndio idhibiti.
Naam.
Kwa hivyo mamangu saa ingine niachie mimi nitembee naye kwa sababu namjua, sitaki zile hasira zake saa ingine za kuomba kitu kwa fujo, wewe ukaona kama ni dharau ama analazimisha.
Naam.
Mweleze mapema. Alafu naye mke ataka akiingia katika ndoa ajue ndoa ni nini, na mimi kujiunga na hii familia, mimi ni chombo gani katika hii ndoa?
Naam.
Ni chombo cha kupatanisha. Manake mke wakati wote akiwa katika ndoa ni wa kujenga ile boma yote kwa jumla, kuanzia mama mpaka chini, familia mzima.
Naam.
Ni mke aitengeze, aivutie, ndio ndoa izidi kuneema. Na kuna wake tofauti kama wakiolewa tu, wakishaingiza mguu wanabadilisha sura, inakuwa sura ingine. Sasa mimi mume wangu ni mimi ndio na control.
Si amepata mamlaka sasa, si ni mke?
Sasa hapo ndipo tunakujia. Sasa naye mtoto wa kiume kwa sababu penzi limekolea, amesahau kwamba ana mzazi mama. Inafika wakati mama akitaka kitu anamwambia bibi, anamwambia mama mkwe, pitia kwangu kwanza kabla mtoto wako. Manake mimi ndio napanga bajeti ya nyumba kama msaidizi. Na ndipo pale Nancy, unaona wanawake tunaambiwa wengine tunavunja ndoa zetu sisi wenyewe na mikono yetu, kwa sababu mama ni kitu, ukae chini ujiulize, huyu kama hakumzaa huyu kijana niko naye kama mume wangu, ningempata wapi? Huu mama ndio amenibeba mpaka nikawa na mume. Kwa hivyo huyu mama ni chombo cha mimi nikilee, si chombo cha mimi kumpeleka kombo kombo. Sasa pale wa mabibi wa kisasa wa usasa wanapo mama kutaka kitu, naye mama unajua ukimwambia kitu saa ingine ataona nikikeuka hii sheria, mama mwenye nyumba ameniambia nitaharibu penzi la mtoto wangu, nitaharibu ndoa yake. Kwa hivyo kila wakati yeye anafata ule mkondo, anamwambia basi mwambie mtoto wangu nahitaji kitu fulani. Kwa hivyo sengine huyu hata mama afikishi ile ripoti ama anataka kiwango fulani ya usaidizi. Yeye sasa atapima, huu mama alitaka usaidizi ya 10,000, anampa 3,000. Unaona? Sasa akiulizwa na mama, mbona mi niliomba 10, mbona huu bwana amekupa 3 nilete? Ati bajeti ilikuwa kali sana, sijui watoto tumewahamisha shule, sisi wenyewe tunataka vitu vingine kufanya mama. Kwa hivyo sisi tumeona afadhali tukupe hizo na wewe uwaulize hao watoto wengine, ambapo pale wewe hutaki unyoshe kidole chako kwa watoto wengine. Wewe ukiolewa tu kule, mchukue ule mama ni mama yako, ama ule bibi awe chini ya kumsaidia huyu mama, sio wa kumwambia ati oh, chukua 10,000 za takana nikupe 3. Saa ingine hata akija kuwatembelea unapata, kwa sababu huyu ajua bwana amempenda kabisa, haezi tingishika. Ana mama akiingia anahakikisha anamtayarishia mama kila kitu, anamweka chumbani, anamwambia sasa wewe pumzika. Amwambie basi mtoto wangu akija niite niongee naye maneno mawili. Mtoto wake akija hata amuiti kalwe. Sasa pale mama mpaka dakika mwisho amwambia mimi nataka kusafiri. Mtoto wake pale, mbona hatujawahi kuonana? Ambia basi mi mama, kwa vile hatujawasiliana hapa, mimi nitakufata kule nyumbani. Sasa pale Nancy, mapenzi mke huona ametengeza, lakini huwa anabomoa
Anaharibu uhusiano wa mume wake na mama mkwe.
wa familia na yeye ehe, kwa sababu yeye ndio chombo cha kumleta ule mama karibu, ndio naye bwana one, bila huyu mke nimepata mke mzuri. Unajua mke mzuri asifiwi kupika tu. Wengine wanatuona kupika, wengine wanaona urembo, wengine wanaona mavazi, lakini mke mzuri ni ule anatengeza boma, ule anabeba mzigo wote na anajua anaubeba kwa njia gani, sio njia ya kudhalilisha. Manake unapomdhalilisha mamake bwana, wewe umeharibu ndoa yako, wewe ukiona umetengeza.
Lakini kuna mama wakwe ama nitawahitaji ambao pia wanachangia tu kuharibu, lakini hiyo tutakuja hapo baadaye. Wacha nikuje kwanza kwake Abdalla Mambo.
Okay.
Ni kwa nini familia nyingi zinaona kuwa ni bora kutumia mke kama ambaye ndiye tutamuita middleman, ambaye anafanya yale mazungumzo? Nikitaka kitu nianze kwanza kwa mke. Watoto wetu wakitaka kitu wanaanza kwa mke kwanza.
Kumbuka ni hekima hii. Jambo la kwanza, wakati ambapo msichana anaolewa katika boma fulani, mbona ujiulizi hao wasichana mbona hupigwa vita, mashemeji, mama mkwe? Sababu kabla msichana aje, jamaa ambaye ni huyu mme huwa ako pamoja na familia yao. Kama ni mtu ambaye ana kazi, akili yake na kila kitu ni familia, anaangalia mama yake, anaangalia mandugu zake, kila mtu kwao.
Naam.
Wakati anaoa huwa huyu mtu anajitenga sasa, sio kujitenga kwa ubaya, bali huyu mtu huwa anaenda kujenga boma yake. Maanake Mungu anasema ya kwamba moja ongeza moja ni moja, ya kwamba msichana ataachana na watu wao, mme aachane na watu wao, wawe kitu kimoja.
Naam.
Sasa wakati huyu mtu ameenda, unajua sasa ile migao ya kwao haitakuwa 100% jinsi ilivyokuwa hapo awali. Sasa wajua ya kupewa huwa nzuri na huwa ni tamu sana. Hawa watu wengi huwa hawaelewi ya kwamba huyu ambaye sasa ametoka kwetu, tumpatie nafasi ajenge kwake, au bado utaka kutuku leta tupatie, leta tupatie. Sasa pale inatokea sasa mvurugano ya kwamba wewe hautaki kutupatia. Lawama huenda kwa mtoto wa kike. Ndio maana unaona huyu mtoto wa kike ambaye amekuja huwa anapigwa.
Sababu wewe ndio unafanya mtoto wetu hawezi akatupatia tangu uje, hatuwezi tukapata chochote. Naye mtoto wa kike wajua ni mratibu mzuri sana. Yeye wakati anaingia anataka kujenga kwake mwanzo, manake anaangalia maisha baadaye, watoto wangu nikipata watoto tutakuwa vipi, anaona mbali.
Kwanza. Naam.
Unaona? Sasa hapo ndio kidogo watu wengi husema kwamba ukitaka kupata kitu pitia kwa shemeji, pitia kwa huyu mke.
Aha. Kwa sababu yeye ndiye amekuwa sasa controller of budget.
Amejua Na sio vibaya, na sio hivyo.
Naam.
Inafaa watu waelewe ya kwamba sasa hawa watu wako pamoja, na ikiwa ndugu yetu mapato yake haiwezi ikatusaidia sisi na vile vile isaidie nyumba yake, jamani, kuna mmoja ataacha, na cha msingi ataendeleza familia yake, kwa sababu yeye pia anatarajia kuhusu mama na familia yake.
Naam.
Na watu wengi wakati ambapo ameshaoa na lazidi kusaidia familia yao kwamba enda shule, mimi nalipa karo ya shule, wajua watoto wake bado endeleza nini na nini. Wakati sasa anakuja kuishiwa nguvu, hawa hawamsaidii sasa, wengi huwa wanamtoroka tena wanamchekelea.
Ah.
Unaona? Sasa huwa ni uchungu ingine ambayo inaingilia hapo. Sasa sio ya kwamba huyu mtoto wa kike ndio mbaya, na wale ambao wana hekima, ukitaka kitu mwanzo ukipitia kwa huyu utapata, kama umeshika naye urafiki.
Naam.
Mwanzo fanya naye urafiki, muonyeshe urafiki kwamba tunakupenda, tumekukaribisha, itakuwa ni rahisi. Lakini kijana naye akumbuke kwamba huyu ni wa kukuja, anaweza enda wakati wote. Sasa hapo ndio hekima inaingilia ya kwamba inafaa nisaidie vipi kama hauna uwezo wewe mwenyewe, usije ukawachia huyu mzigo kwamba yeye ndio anapigwa vita na nini. Yeye mwenyewe sema kwamba mama iko hivi sasa, nimeoa niko hapa hivi, nawasaidia mahali mimi ninaweza, sio lazima mpitie huyu. Hususan mama yake mzazi, afai mama mzazi apitie kwa huyu mke ati niombee kitu kwa mtoto wangu. Hapo hata sumu anaweza pewa akufe. Mama wewe mwenyewe angejua mama anataka kitu fulani nini na nini, mama nimekuja, mama nini mbaya ya mama ni tofauti, huwezi linganisha na wengine. Wakati umeoa sasa, unajua uko na wake wawili, mama yako mzazi, una watatu, mama mkwe, mama yako mzazi na huyu. Kwa hiyo sasa ujue jinsi utavyojigawa wewe kama mwanaume.
Kwa hivyo wewe kwa maoni yako, kwa mama mkwe aende tu azungumze na kijana wake, si asiende kupitia
Asiende kupitia kwa mke wangu.
kwa mke.
Mama yangu anakuja kwangu mimi mwenyewe, kijana wangu hii na hii nataka, maanake mimi bado ni mtoto wake. Hata kama mimi nitakuwa miaka 100 bado mimi ni mtoto wake. Hata kama nitakuwa vipi, anaweza nipiga hata bakora mali amekaa zitembea, bado mimi ni mwanae.
Aha. Na nikuje kwako Rashid, tutapunguzaje mizozo?
Naam.
Kwa sababu kama alivyosema Abdalla Mambo, wakati umeshaoa mke wako pia ana ile wasiwasi kuwa lazima aweze, kama ni fedha aweze kuziweka kando, ahakikishe kuwa usaidizi ambao hata wewe unapeana kwenu isikuwe ni mingi sana mpaka wakati ambapo watoto wenu wanaenda shule, kama alivyosema, wakati nyinyi mtakosa pesa, hao wakwe hawatakusaidia. So tutafanyaje kama watu ambao wako kwenye ndoa kupunguza mizozo kama hiyo ya kusema sisi hatutakusaidia, kama mke sema mimi sitaki mume wangu awasaidie sana, babu pia sisi tunajipanga kama familia.
Unajua mke akiwa design hiyo pia kidogo sio mke.
Si anasaidia
Angalia leo anazuia. Unajua nani, siku zote watu tunasema kwamba hujui kesho yako.
ukweli.
Leo inaweza kuwa kwa mama, kesho ikawa kwa Abdalla, ikawa kwa Nancy ama ikawa kwa Rashid. Lakini nadhani mwanamke ambaye ndo mama hapa akasema kwamba mke bora ni yule ambaye anajenga boma lake. Na hivi akifanya huyu mwanamke kiasi ni kama anakugawanya na familia yako. Kwa sababu ile familia yako labda mara ya kwanza ulikuwa ukiwasaidia kivingine, sasa umeingia katika ndoa, familia yako inahisi kwamba msaada wako umepungua. Definitely watasema ni mke ndo amekusababishia yeye. Kwa hiyo hiyo tayari ni sababu tosha ya kwamba mke wako amekugonganisha na familia yako.
Naam. Kabisa.
Lakini ala kuli hali, ni kweli Nancy, mambo ni mengi. Familia yako ya kwanza ni mke wako na wanayo, sawa, tukatai.
Naam.
Lakini pia wazazi wana nafasi yao, na hususan mama. Unajua hata katika dini yetu ya Kiislamu mama amepewa umuhimu mara tatu. Yaani Nancy, hata kama baba yuaumia hapa, mimi nimshughulikie mama akisema ana shida 1, akisema ana shida 2 niendelee kumsaidia hiyo shida 2, akisema ana shida 3 nimsaidie hiyo 3 ndio nirudi kwa baba.
Ah. Ah.
Kumaanisha uzito wa mama aliyopewa. So katika masuala ya kifamilia, Nancy, lazima tuweze kukaa chini, na hapa ndipo panapotokea shida. Leo hii Nancy, niulize waume wangapi na wake wanakaa chini, mume wangu Mke wangu, mimi kwa mwezi napata bajeti fulani, shilingi 40,000. Hizi 20,000 ni za fee watoto wetu, 10,000 tanunua stock hapa nyumbani, 2,000 yako ni ya vipodozi, 1,000 ni ya credit, hizi zimbakia tuzisave kwa Abdalla kwa mfano. Lakini tujiulize watu wangapi wanakaa kufanya hivyo? Hawafanyi. Ndio unakuta linakuja swala kwamba hatu budget matumizi yetu. Sasa kumetokea usaidizi, mtu yuataka mahali, ndio unamwambia sisi huku pia tumeelemewa. Lakini nadhani endapo tutakaa chini, unamuuliza tu mke wako, mimi naona kwa mwezi kule kwa baba hatuwalipi, hatufanye, lakini tuwatumie tu 1,200.
Naam.
Jamani, sisi kila mwezi tutakuwa tunawatumia kama 1,000 na so wao wenyewe wanajua kila mwezi tuna expect kitu fulani kutoka, lakini sio ati mke aniambie mimi mume wangu ati zuia ukiwasaidia wale sana, kama si wale wewe ungenipata.
Angepata mwingine.
Na huyo mwingine kama sio wazazi wake angewapata nasi. Huyo mwingine kama sio wazazi angewapata.
Ni kweli angewapata kama hangezaliwa.
Unajua wakati mwingine tusijifanye hati wanawake, msijifanye hati ni wajanja, wewe unamiliki mume huyu wangu. Huyu kama sio wazazi wake kumtunza hivi, wewe kumsomesha, wewe ungelikuwa unajidai kwamba bwanangu ni pilot.
Yenyewe hapo ni, lakini kuna wakati mwingine ambapo pia usaidizi unapita, sijui kama kuna usaidizi ambao unapita kiasi.
Hakuna Nancy, mamangu, mama yako, usaidizi unapita kiasi.
Kuna mama mkwe ambao huitisha pesa kila wakati, like hata ukiangalia ile budget ambayo ni ya kawaida tu ambayo umesema labda kila mwezi utakuwa unampea 5,000 na 10,000, lakini hapa katikati ya mwezi utapata bado anaitisha pesa zingine.
Kitu sitafanya ni kusaidie kwa starehe zako mama mkwe, hapo sitafanya. Kwa sababu Nancy, kuna mama wako wengine Nancy, unawapatia pesa, alafu zile pesa wanaenda kutafuta vibenten.
Bas.
Leo acha nikupatie dokezo Nancy. Mwanamke akifikisha miaka 50 mpaka 55 60 huwa anasumbua sana.
Naam.
Kwa hiyo sisi waume pia lazima tule vizuri, otherwise pesa zako zitaisha.
Wasema mamako hapa nilipo nasumbua.
Wacha tuulize Mama Maliwaza kama hiyo ni ukweli.
Oh, aje.
Amesema watu wakifika 50 wanasumbua sana.
Hata kidogo.
Wakipewa pesa wanapelekea Benten.
Kujipanga peke yake Nancy. Kitu cha kwanza, mduara ni kitu muhimu sana.
Naam.
Tengeza mduara nyumbani. Unakaa hapo na mtoto na mke wako. Wewe ushapima tu ukajua, siwajua familia yenu vile iko na Nancy vile iko.
Naam.
Tunaanza tunakaa hapa. Tutoe hii jam ndio magari yapite. Sisi ndio gari, wao ndio jam. Tutafanya hivi, tukae chini. Ehe. Kule nyumbani sinyimu na brother watatu. Ehe. Tuwafanyie bajeti yao.
Naam.
Na hii bajeti yao tuwawatoa kabisa kwa kututegemea. Ndio tuwe na nafasi ya kujenga ndoa yetu, na ndio nikusafishe jina lako liwe sawa.
Kwa hivyo huyo ni wewe unaambia mume wako.
Mnaongea mko wawili, wewe na mke wako. Aya, Abdalla ni msumbufu sana. Anaweza kazi gani? Huyu anaweza kazi ya pikipiki, bodaboda. Aya, mnaeka bodaboda huwa pesa ngapi? Pesa kadhaa. Na huko kwenyu kakako ule mwingine apenda kuvua sana kule Mombasa, avua kweli kweli. Uonaje? Hey, tumchukulie nyavu na unaona Nancy, mnakubaliana, mnamuita Abdalla.
Naam.
Abdalla aje kuwatembelea. Hata yusishi mama. Ndio mama pia atakutetea wakati hawa wataporomoka. Abdalla akija unamwambia Abdalla, sisi tumejinyima, tumejiini. Sasa wewe tutaka ujisimamie kama dume, usisumbue hata mama yetu. Uleti wewe ndio isilete chuki. Abdalla akitoka asemage, oh, sasa Rashid siku hizi ana pesa, anaenda anapa msomo. Wewe wamuonesha vile wewe unambeba, mpumzishe mama yenu awe na amani na asiwe na presha. Vipi? Twakupeleka skuli ya bodaboda, twakunlia bodaboda.
Naam.
Huku kwetu tutembeleane sasa. Jipange, shati yako hapo, chumvi yako hapo, hakuna kusumbua mama.
Naam.
Hiyo unamzunguka ndio usilete chuki ya ndugu, kumbe umeleta pia wewe asikusumbue. Manake akikata kwambia, bro, sema nisisumbue mother. Kwa hivyo hata yeye sitaki kumgusa. Umetoa ile jam kihikima, bila vurugu, bila bibi kuulizwa na kuwapatia amani, kutengeza nyumba yenu. Hata kwa kina Nancy tuwafanye hivyo hivyo, mumepunguza jam.
Kwa jamu mmepunguza, mna madada au mawifi ndio kwanza changamoto kubwa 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 sana katika ndoa, kwa kuporomosha ndoa bila kujenga.
Hao ndo wabaya.
Na wewe kakako, kwa sababu dadako akija, oh, bibi yako ajui kupika, wacha nipike, wacha mimi nipike nimwoneshe vile wapi. Wewe wajua kupika na kuwekea kioski, kapike huko kwa kioski upate shilingi 5 yako, uachane mimi na mke wangu hapa.
Naam.
Hakutakuwa na hiyo mambo ya kuharibu familia na hakutakuwa na mambo ya kusumbuana, sijui huyu sijui huyu. Baki na mamako mzazi peke yake,
Na sasa kwa wakati ambapo labda mume hana uwezo wa sababu hiyo ambayo unasema ni kama investment, yeli unasema nimesha kuwekea investment, kwa hivyo tusisumbuane.
unawatoa, tusisumbuane.
Na kwa wale ambao labda hawana uwezo wa kufanya hiyo investment, utapata labda wanaweza tu kuwapea ndugu zao pesa kidogo kidogo hapa na pale.
Nancy, hiyo kidogo kidogo wasaidii, watakwenda kunywa, na wewe pia utajisaidia, na bado watapata mabibi, watakuwa kwako tu. Tuna hekima hapa, ndio Mungu akatupa akili na akili zote zinatoshana. Rashid amekuja vizuri sana hapa akasema, sio kila siku wewe uwe wanakuja tu kwako. Unaona Nancy, wewe jaribuni wewe na bibi yako zenyu zile mnazo zile za kuwapa wale kila leo, zidundizeni mahali.
Naam.
Mkizidundisha mahali pale zitasaidia kununua vitu kama hiyo. Hata kama ni ya kukopa, wachukulieni mwatoe pale.
Naam.
Maisha ndani ya nyumba atakuwa bora. Isipokuwa tu mama mimi sipendi, lakini wanaume pia wana makosa hapa kidogo, na Mungu atawasamea. Wakipawa mapenzi, wakiwekwa kwenye kwapa wakumbatiwe, wanasahau mpaka wazazi wanasahau.
Amina.
Bibi yangu akisema nsiende kwetu leo, wako Nancy hawendi, wako na wendi. Bibi yako leo akisema mpe mamako atakamia, mpe 50, anatoa ile 50, wanapotea.
Limbwata hiyo. Hiyo ni limbwata.
Kamuti hiyo.
Sasa aya, sasa ndio tutoe hii kamuti kuwa mwanaume bambari, unayaganga kabla ya jawa. Ushamwona Nancy, si lazima umjue mapepe ya bibi yako. Ushamjua wewe, muwai mapema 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 mapema, kabla hatujafika huko kwa kudidimia.
Naam.
Unamwambia mimi nataka kupanga watu wangu, ndio mimi na wewe tuwe na mapenzi mazuri, burudani, tukitaka kwenda Ulaya Disemba twende bila shida.
Nakwenda.
Mama, mapenzi kichaa.
Mapenzi kichaa, lakini yana dawa, mgange mapema. Lakini wewe waacha mpaka yaelea.
Haya, asante mama.
Ukiacha yaelewe yatakuramba. Kama ya Nancy ataka farasi wewe.
Alirambwa?
Ataka farasi. We mamako utampa nini kitambo uje kuchanga pesa ya farasi?
Hapo sasa.
Mtu ambaye ananunulia farasi lazima akuwe alishamnunulia mama yake vitu vingine kama boti.
Umesikia ya dada?
Sio boti la picha.
Yeye ambiwe farasi, lakini mama
Kumoja sijui.
Mama anunue boti, apelekwe Lake Victoria.
ambiwe boti. Abebwe na nani na mafuriko.
Boti pia ni pesa mingi. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa na mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunazungumzia swala la mama mkwe na mashemeji, ikiwa ni lazima wapitie kwa mke wakati ambapo wanataka usaidizi. Nyinyi kama mashemeji mnapaswa tu kuenda directly kwa kijana wenu, ama lazima mpitie kwa mke ambaye mara nyingi yeye ndio deputy pale katika usimamizi wa nyumba? Usiende mbali, unaendelea kutazama mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha hapa KBC Channel 1. Tunakwenda mapumzikoni. Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani kama kawaida ni Kudzacha kila Ijumaa, na kwenye mduara wa Maliwaza hii leo tunazungumzia swala la mama mkwe ama mashemeji kuweza kutafuta usaidizi pale kwenye pale ambapo kuna ndoa. Wanapaswa kupitia kwa mke kwanza ama waende tu directly kwa kijana wao na waulize usaidizi. Na mara nyingi kama kawaida usaidizi huwa ni wa pesa, labda mama mkwe anataka pesa za matumizi ama wale mashemeji wanataka pesa za matumizi ama pesa za kulipa shule na mambo mengine. Na mtazamaji, Rashid Mwamkondo ameweza kutoka kidogo aende kushughulikia masuala mengine ya kikazi, lakini tulikuwa naye hapo mwanzo. Na tukiendelea na Mada yetu, na nikuje kwako Abdalla Mambo, ikiwa mashemeji wataamua sasa sisi hatumuhusishi mke wa hii boma ama hatumuhusishi huyu mke kwa maswala yetu, tutakuwa tu tunafanya maswala na tunashughulika, tunazungumza tu na mume ambaye ndiye ndugu yao mara nyingi, italeta mkwaruzano kivipi?
Hapo kidogo washamtenga tayari ya kwamba huyu mke wako hatumtaki.
Lakini wanamtaka, labda tu wanampenda, lakini ikifika ni mambo ya pesa.
La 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 la. Hapana, hapana. Hapo ni ishara tosha ya kwamba hatumtaki huyu, maanake yeye ni kizuizi kikubwa katika uchumi. Kwa hiyo uchumi sana sana, uchumi mama uchumi si mchezo.
Katika familia sasa
Anaharibu uchumi ya kwao.
Ehe, unajua Waswahili wanasema mwamba ngoma huvuta sehemu yake.
Uvuta sehemu yake.
Sasa hawa vile Nancy, nimeona hizi vitu sana.
sehemu yake, naam.
Hata kuna mama mwingine, ni kisa cha ukweli.
Naam.
Huyu mama alikuwa na watoto wa kiume na wa kike. Sasa kuna mmoja wao ambaye ni wa kiume alihakikisha kwamba wadogo wake wameenda shule, amewalipia karo nini na nini, akawatafutia kazi. Wewe unawekwa kazini unatoka, anawawekea biashara wanatoka, wanaharibu kabisa, unakula kila kitu.
Wanaharibu.
Sasa unaona, lakini watoto wa kike, wadogo wake wa kike nao walikuwa wanajaribu akaolewa vizuri sana, hadi anatafuta mtoto, anatafuta wasichana kuja waolewe na hawa, anawajengea nyumba, wanabomoa hii nyumba, wanauza mabati, wanauza pia nini. Mama yao bado anazidi kulia ya kwamba jamani, kumbuka, kumbuka ni mbegu yenyu, damu ni nzito kuliko maji, zaidi tu usichoke. Sasa nisichoke na mimi pia niko katika mbio.
Kabisa.
Nakwambia Nancy, hii nguvu niko nayo leo sitakuwa nayo kesho.
Ukweli.
Mtu anakushika mkono mahali anaweza. Akiona kwamba nishakushika mkono, kwanza mtu akikusomesha akupeleka shule, shukuru.
Na amekufanyia la muhimu ya
Sio lazima kwamba mtu akushike mkono kuanzia utotoni hadi uzeeni. Haiwezekani. Binadamu huchoka, asiyechoka ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Sasa ile kitu iko najua ya kwamba ni maneno mazito kwa mama wa mama, wazazi ambao ni akina mama. Tuseme kwa mfano ameona kwamba huyu mtoto wangu Mungu amembariki ana kazi, jamani chukua mdogo wako ishi na yeye. Zamani ilikuwa inafanyika hivyo, ilikuwa ni rahisi, unapata kwamba
Ilikuwa rahisi ya.
Ni rahisi, maisha yalikuwa mepesi.
alikuwa mepesi. Tuseme kwa mfano ati mkubwa wenu ako Nairobi anafanya kazi, basi atachukua hawa wote pia wadogo wake nini, kuja tukae, ukimaliza shule nani amewalipia, anakujengia nyumba nini.
Mkimaliza form 4. Naam.
Lakini siku hizi maisha yamebadilika, mambo ni magumu.
Kwanza leo na habari petroli
Mambo imeongezeka, nauli imeongezeka, kila kitu. Hata nakwambia maji tunakunywa inaenda kuongezeka, hata hewa tunapumua inaenda kuongezeka sasa. Kwa hivyo
Bei ya kila kitu.
tutanunua hewa.
tutanunua.
Naam.
Mambo ni magumu. Nancy, lazima uombe Mungu na kusaidie. Mungu anasema ategemeaye binadamu mwenzie alaaniwe,
Alaaniwe na atakufa maskini.
atakufa maskini. Tegemea Mungu, omba Mungu. Sasa wazazi wanafaa, wakati umeleta mtoto duniani, usitegemee kwamba huyu lazima, lazima, usiweke neno lazima. Wakati mtoto wako ameshaoa hivi pap, ujue anaenda kujenga boma yake. Ikiwa
Usianze tena kumuongezea majukumu.
majukumu nyingi, akiona kwamba inafaa nisaidia hawa, kama ako na uwezo inafaa saidie.
Naam.
Maanake pia yeye ajue ya kwamba alisaidiwa. Hakuna mtu ambaye alisimama peke yake kama kisiwa.
Ukweli.
Kila mtu alisaidiwa. Kwa hiyo kama kuna uwezo, Mungu amembariki na pesa zingine ambazo hata zinadondoka chini, saidiana, angalia wenzako. Lakini kama hauna, Nancy, katika uchumi ya leo hata unapata kwamba watu hata kuoa mke mmoja ni shida. Unaona? Ni shida kuwa na mke mmoja hivi. Mama hawaoi.
Twende wapi sasa ukishasema hivyo?
Ni gharama.
Ni gharama kubwa sana.
Ukishasema gharama ndio tusiolewe, wanawake wasiolewe.
Wanawake hao husikia wengine wanataka farasi. Wewe mwenyewe pesa ya farasi utatoa wapi?
Ndio mzuri Nancy ataka farasi kwa sababu alijua petroli haitawezekana tawe, hakuna cha petroli.
Tunaona sasa saizi ningekuwa na farasi ningepanda farasi kuliko nilipe hiyo pesa nilipa leo asubuhi ya Uber.
Mama, unajua chakula cha farasi, tiba ya farasi,
Afadhali wajua chakula ya mara moja, hiyo ni mara moja.
shampoo ya kuosha hizo farasi.
Lakini unajua hii kusema nauli ya kila leo,
Itafika hiyo hiyo bei ya farasi
mwisho tutaona watu tutabebwa mpaka na mkokoteni.
na punda.
Kama wiki iliyopita tulikuwa tunasherehekea punda.
Na punda.
Kwanza Nairobi tutaanza kubebwa na punda. Ni kuja kwako mama.
Na
Kuna wakati tulizungumzia hapa masuala ya mipaka kati ya mume na mke. Lakini sasa ili swala la mashemeji, ni bora kama mwanamume uweze kuweka mipaka kati yako na watu wenu, hata kama wanasema ndio ni watu wenu, ni mamako na ni dadako na ni ndugu zako, lakini ni bora uweze kuweka mipaka haswa ikifika ni mambo ya kifedha, ili angalau muweze kupunguza mikwaruzano pale kwenye ndoa, wewe na mke wako.
Wajua mama huwezi kumweka kwenye mipaka. Ndugu naweza.
Lakini kuna mama wengine wanaitisha pesa
Kwa sababu ya nini? Ya kutaka wale watoto wao wamezaa wana kazi na wajaoa, akipata wasaidike.
wasaidike.
Sasa ndipo pale unatumia akili. Akili ni mali. Wewe ukitaka kuondoa jam, nimesema hapo mbeleni, tatua kwanza shida zao, na unawaambia jo bro, sasa wewe tumekuinua na wewe jaribu tuinue, mimi nawe tuinue mwingine, tutoe hii jam kwa family.
Naam.
Na tukienda hivyo, na wewe unawaambia kabisa, hata ule mama ataona haya, wewe umetendewa kitendo kama hiki, nirudi tena kwenda kuomba pesa nikusaidie, hapo hata wewe hutakubali. Hata utaona haya, utaona sasa wataka kuvunja boma lako, manake huyu mtoto wako ataona sasa ni kama unamtumia.
Naam.
Lakini ukitumia hikma na jukumu lako kama wewe, kama firstborn ubebwa sana na majukumu sana sana, wanateseka.
Sana. Wanateseka.
Wewe tu ushajua tayari hiyo na iko kwa vitabu. Wewe mweke mama kando, huyo ndio mwachie nyumba yako free, lakini naye pia unamwambia mama, angalia, nina mke sasa ni mjamzito, hebu fanya budget iende chini. Ataelewa kwa sababu ana naye jamu. Na wamama wanakwenda sana kwa watoto wao kwa sababu ya timu ile iko nyuma yao, iko kwa nyumba.
Aha.
Lakini kama hii timu iko kwa nyumba, utaijua vile utaifanya wewe na mke wako, hakutakuwa kuna watu wanajua kupanga hivyo, mpaka hata wale wengine wameinua wengine na ikawasaidia mpaka wanakuwa matajiri.
Naam. Ah.
Manake wewe umtegemee huyu, umtegemee huyu. Tunakutana wenyewe kwanza wanachama ya familia.
Lakini vile alisema Abdalla, kuna watu ambao hata hawasaidiki. Kwa mfano unajengea mtu nyumba hata anauza hiyo mabati.
Ni kweli. Na sasa hatujakataa wapo, ama hata afadhali huyo auza mabati, kuna ule tu wampa hivi akaenda akaimalizia chakari chakari kwa ba.
Hapo hapo.
Naye kama huyo ni fundisho, hata mama mmwambie huyu sasa tujiunge, ndio tumtoe kwenye huu mwenendo wake, tumwachilie.
Mama hawezi sema hivyo.
Mama,
Damu nzito, damu damu.
Akwenu huyu mnamparagia kama stairs, si damu.
Hai.
Wote si ni damu nzito, ni damu nzito, lakini huyu apate fundisho.
Damu.
Abdalla, leo mimi na yeye tuko hapa kama marafiki na Nancy na kama ndugu, manake tuna muda mrefu sisi ule tunakutana na masaa ya kutosha.
Naam. Naam.
Unanisaidia, uniambie mama, wacha tusaidiane kwa sababu tuona majukumu yako yako hivi na hivi, tusaidiane, utulie. Uniambie wewe siwauza zile nguo zako, wacha tukuongezee mimi na Nancy mabunda mawili. Abdalla,
Mama wewe hujaona basi. Wewe hujaona.
nimeona.
Mimi kuna jamaa nilishuhudia alifundisha watoto wao. Mwingine akamfundisha hadi kidato cha 4. Akamwekea kazi, akamwambia kwamba bwana mimi wakati wanasoma anamlipia hadi amemkodishia nyumba ya kukaa. Anamwambia kaa. Baada ya hapo jamaa kupata kazi, alikuja akamuuliza, wewe hukunisomesha? Kama ulinisomesha nilikwambia unisomeshe. Kwa hiyo kuna
Hayo majibu kama hayo yapo, hao ni watu wale uvuta fadhila
katika familia kuna mambo mengi. Ile kitu mimi naweza nikasema kwamba wakati ambapo unazaa watoto kama mzazi, kuwa kama wanyama. Wanyama wa porini, unajua kitu wanafanya. Wanyama wa porini wakati ambapo analea watoto wake vizuri, anawaletea chakula, akijua kwamba umri ushafika kwamba kila mtu anafaa atakuja kujitafutia, kujeni nifuateni.
wakatafute.
Katika yale mawindo anawinda wakiona, alafu anawaletea. Alafu inafika mahali anatisha mnyama, kimbia, fuata yule, anawafundisha. Wakati ambapo manake kesho unaweza kosa. Ukiwa na watoto Usije ukalemekezea mzigo kwa mtoto mmoja ya kwamba beba ni wenyu, ni wenyu. Yeye mwenyewe kesho akifa, na isitoshe inaweza karibu ndoa yake. Manake wake wengi huwa wakati anakuja yeye hajaolewa na ndugu yako, hajaolewa na dada yako, hajaolewa na mama yako na baba yako, ameolewa na wewe.
Naam.
Ambapo sasa amekuja kwako, mkumbatie, mjenge familia.
Ndio pale
Kama ni kusaidia wale, kuna kiwango. Usije ukasaidia ya kwamba unaenda kwa bank unaomba, unakopa loan, unaenda kwa serikali unaomba msaada, leta nipatie wale.
Duli, ngoja Duli, hakuna hiyo Duli, sikia.
Ndio mnakusikiza mama.
Vile vile unasema kuwinda ni mfano, na vile mimi nimesema waanzishie, wachana nao.
Ndiyo.
Lakini wakati mwingine hauna uwezo hata wa kuanzisha
Ngoja nikwambie Nancy, wacha nikwambie, Mungu anatuona.
hizo biashara.
Abdalla anasema ukijiweka kwa Mungu hakuna chochote kitaporomoka.
Naam.
Hata mimi ushinda nikisema wewe omba tu Mungu na nia nzuri, nisaidie, nipe riziki ya kutosha ile na uibariki, nisaidie ndugu zangu, na wewe uwashike mkono, usiwache watumbukie kwa zinaa ya dunia, na wasiwe na usasa, wawe ni wenye akili timamu.
Naam.
Unaombea mpaka zile pesa utawafanyia, na yanakuwa kwa sababu ukisema ati uwaeke kando,
Sio kando, huwezi weka ndugu yako kando kamwe, hauwezi.
nikwambie mwingine
Lakini ile kitu mimi nakwambia mama, binadamu wachache hukumbuka alikotoka. Binadamu wachache huwa wanaweza kumbuka, anasema kwamba mama ulinivukisha hapa, shukrani, Mungu akubariki.
ni kweli hawakumbuki.
Ni wachache
Kwanza hao wa usasa saa hii hawakumbuki. Hata mtoto wako mwenyewe umezaa, unamfanyia kila kitu, akipevuka hivi aone hii dunia na aengeze ule umaarufu wako nao sasa, anakusahau Nancy.
Kwa hivyo nasema kuwa ndoa labda huwa inaharibu kwa sababu ya hii masuala ya pesa na kusaidia, na mtu anataka kusaidiwa, mama mkwe anataka kusaidiwa. Kwa hivyo ndoa labda huwa inaharibu uhusiano wa mwanamume na watu wao.
Sana sana.
sana. Wakati umeoa tu hivi ujue tu kwamba maanake unajua wakati Yesu alikuja, ndoa ni kama Yesu na ndoa ni ya Yesu.
Ehe.
Katika dini ya Kikristo, Yesu kukuja hajakuja kuleta amani jinsi watu wanavyodhania.
Naam.
Ukumpokea utakuja kushangaa kwamba sasa ndio uadui unazidi kati yenu na wengine na marafiki zako na mandugu zako kwa sababu ya huyu huyu Yesu mmoja.
Naam.
Sasa katika ndoa vile vile pia, hii ndoa wakati ambapo umeoa mtoto wa kike umeleta, ikiwa hatacheza ngoma ya wale, basi ujue kwamba vile vile basi hapo bana yeye hatumtaki huyu.
Uhusiano wako.
Na wao hawajui kwamba wakati unapiga mkeo vita, wanakupiga vita wewe.
Ukweli.
Kwa sababu huyu ndio msaidizi wako. Huyu ndio anajua unakula nini.
Na ngoja ni kweli, lakini naye Abdalla, wacha nikwambie,
Huyu ndio anakuombea. Na
huyu mke tumeangalia kipengele tulivyoanza, mke ni nini katika boma?
ndio.
Mke ni wa kujenga pila ya nyumba, nyumba isianguke.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye kitambo wafike uhusiano wao na ndugu kifika, pia yeye ametaka, kwa sababu yeye ni wa kujenga.
Shida
Na ni vile vile hapa na Nancy alisema huwezi shindwa na mzigo yako. Unaona, yeye pale amekuja atengeze, akuja hapa atengeze kwake peke yake na familia yake na bwanake. Umekuja pia utengeze hii familia. Na wewe sasa ukiwa ni mtu akili fikira zako ni za kuona na ni timamu, unawafagia vizuri kipolepole, unawafukuza polepole kwako, unawafukuza lakini wao wajui. Sasa wewe ushamsimamishia mtu kila kitu. Akija kwako ucheki vile ulicheka mara kwanza, kwa sababu una right, una kitu cha kujitetea.
Naam.
Unamwambia wewe sulipata hapa bodaboda ifanyi, oh inafanya sijui, alafu ambia na sisi sasa ile budget tulikuwa tumeweka kusaidia ilikwisha, au mfishi ilikwisha.
Ukweli.
Ndio pale Abdalla asema umetupwa sasa kama vile wanyama ukatafute. Hebu na wewe toka nje ukatafute hiyo tairi wataka na maarifa nikuone. Hata kwanza mwezi ujao utanipatia pesa kidogo. Umemfukuza kwa amani, hata yeye mwenyewe atajilamba. Kwa sababu ataona hapa nilipewa usaidizi nikatoka.
Aha. Naam.
Sasa unarudisha nini? Hata wewe ukiwa na akili timamu, hata ukiwa ndio Abdalla asema hao wa kizazi cha sasa ni don't care. Kuwa don't care, ukiharibu kuwa huko mbele ya safari don't care.
Ni ukweli.
Na unawapatia warning, usiharibu, usisumbue mama yangu.
Naam.
Na wewe unakwenda kwa mama unamwambia nilikushika mkono, familia yako nikaiinua, na wewe pia usinisumbue kwa sababu ya watoto wako mama, nipe mzigo, wewe ni wangu, ndakulea vile unanilea. Maana hakuna kitu kile naweza kukupa asanti ya kutosheleza yale yote umepitia. Umekosa kulala, ndatoa wapi usingizi wa kukulipa?
Naam.
Umefanyiwa kama ni operation, nitakuziba vipi hiyo alama ndio usahau nikatokea hapo? Umemwaga damu yako chini, nitatoa wapi hiyo damu ya kukupatia? Kwa hivyo mama, mimi niko hapa, wewe ndio unakula vizuri, unavaa vizuri, unakunywa wewe na mzee wako, ile mimi nakupa na wewe unatunza mzee wako. Maneno itakuwa rahisi.
Na labda Abdalla Mambo, ni sawa mwanamke kumtetea mumewe wakati ambapo labda anaona kama, kwa sababu ndugu zako ni ndugu zako tu, na wakati mwingine unaweza shindwa kuwakataza, kuambia labda hauna pesa ama hauna uwezo wa kuwasaidia sana sana kifedha.
Naam.
Kwa hivyo ni bora mwanamke ajitokeze na aweze kutetea mwanamume, aweze kusema huyu ndugu yenu hata kama mnamuitisha pesa hivi sana, hana pesa, hana uwezo wa kuwasaidia kila siku.
Umenikumbusha kuna siku nilienda kumtembelea police commander moja anaitwa Davis Lomwato. Aliniambia ya kwamba ikiwa mke wako anapata kupigwa pigwa na maneno kutoka kwenu, hapo ujue kwamba hata wewe kazi unaofanya hautakuwa na akili timamu ya kufanya ile kazi.
Naam.
Jambo la kwanza ni wewe kama mme ambaye umeoa huyo mke, mpatie security jinsi sisi polisi tunawapatia security nyinyi raia, na mali zenyu tunalinda.
Naam.
Kwa hiyo huyo mke wako ndio mali yako. Mke hawezi akaenda kunitetea mbele ya watu wetu, kwa sababu huyu ni mali ya kununuliwa.
Ah.
Yeye ana sauti kwa hiyo boma, atakuwa na sauti kwa hiyo boma ikiwa mimi kama mmewe nimesimama na yeye. Unaona, mimi ndio inafaa nisimame na yeye. Sasa hapo ndio maana yake unaona hekima inaingilia kati.
Naam.
Ukienda pale kuongea na wao, usije ukawaambia kwamba mimi nimeshaoa, mimi sasa sitawasaidia, mimi wapo sasa utaleta uhasama kubwa.
Mtaharibu.
Anaweza enda juu nyumbani, wanamwangalia kama sanamu, watampiga vita mbaya sana.
Naam.
Wewe nenda pale, unaweza kuomba Mungu akupatie hekima, waambia kwamba unajua siku hizi kumekuwa vile mama amesema vizuri sana, uchumi ni mbaya na nini. Kuanzia sasa hata mjomba nani alisema hapa Rashid ya kwamba pesa nitakuwa nawapatia hii pesa sababu ya hii na hii.
Rashid.
Usitaje mke wako ya kwamba sasa hivi unajua nimeoa na nini. Nasema oh, huyu ndio anafanya tusipate pesa.
Ehe, huyu ndiye amemkataza.
Kwa hiyo Sasa wewe unafaa uwe na hekima ya hali ya juu. Mkinge mke wako, mpende mke wako. Wewe ndio uongee pale. Waona, wakati unaongea na mke wako, mke wawili, ukishasoma mke wako, maana kuna wake wengine pia ni wachoyo.
Naam.
Waliumbwa hivyo. Yao hata chakula wageni wakija ili awapatie chakula na kwambia kwamba anaona uchungu sana.
Kweli.
Sasa wewe pia lazima ujue kwamba nimemuoa nani. Unaona? Sasa ukijua kwamba umeoa mchoyo, inafaa akae akijua kwamba wewe si mchoyo na wewe unapenda wageni, na unamwambia kwa njia ya hekima ya kwamba kumbuka, mtu ambaye anakaribisha wageni anakaribisha malaika.
Naam.
Mama Sara alipata mtoto kwa sababu alikaribisha malaika, kujua ni malaika amekaribisha. Kwa hiyo kuna baraka ya kukaribisha wageni. Usibane sana. Kuwa mstaarabu kwa kila kitu. Sasa pale wewe utakuwa unafanya jambo si rahisi. Ndio maana kunasikia kwamba ndoa ni ya Mungu sio yetu, kwa sababu hizi zote hekima na kuongea na nini na kumpigania ni Mungu atakupatia hekima ya kumpigania, kwa sababu ukisimama kifua mbele, mimi na hela, mimi nitaongea jinsi ninavyotaka, nyinyi mtajua huyu ni mke wangu, nimeoa malkia, mimi nilimtoa kwao nikamleta hapa aishi vizuri.
Naam.
Hawezi akaishi peke yake, hata kama kuna pesa, pesa iziki mtu.
Ni kweli.
Na yeye anaweza kukutetea, ana haki ya kukutetea huko kwenu, aseme huyu mme wangu kwa sasa hana fedha za kuwasaidia, ama usaidizi ambao anawapatia anaweza tu kuwapatia kwa kiwango fulani.
Nani atamsikiza?
Si uongo. Kwanza ataulizwa umeulizwa na nani hiyo maswali.
Nani amekuuliza? Nani amekuleta hapa?
Hiyo fanyia na bwanako huko bedroom kwenye mduara wa nyumbani.
Naam.
Yeah.
Alafu akienda huko yeye mwenyewe akatoa ushauri. Alafu ukiulizwa Nancy, umeonaje hapo? Ona hapo unamrushia mama.
Nancy, ni kweli.
Unamshikisha mama red card, unaambia sijui mama ataamuaje.
Na sasa
Wewe unajitoa ndio wewe huna lawama.
nyinyi kama wanandoa mtaweza kukabiliana vipi na kuitishwa msaada wakati wote?
Msaada lazima utishwe Nancy. Ile
Msaada ndio nasema utaitishwa Nancy, umesema hiyo kwa sababu wataona wana pengine pa kwenda, lakini wapangue
Naam. Wewe kama mke.
mume mke, we unasema nini?
mme si mke, mke hafai kuongea
Huyo mke aweza kuwa hiyo hiyo pesa ya bwanako anaweza pewa, akaja akakucheza shere, na unajua ni vile jirani hapa husema shetani ana nguvu,
Shetani.
sana.
ukawa bibi tena haribu tu ile nyumba, yeye stare yake avunje. Kwa hivyo shemeji na mawifi ni kitu dangerous sana, unatakikana ujue vile utatembea nao.
Aha. Na wakati ambapo labda mwanamke anahisi kuwa, kwa sababu usaidizi pia wakati mwingine huwa side zote mbili. Kuna wakati mwingine utahisi kuwa labda huyu mwanamume anasaidia tu. Kwa mfano kama wewe ni mke na hauna uwezo sana labda kifedha wa kusaidia familia yenu. Kwa hivyo unatarajia pia mume wako kuna wakati maybe atasaidia.
Asaidie.
Kwa hivyo mwanamke anapaswa kufanya nini wakati ambapo anaona kuwa mume wake anasaidia tu labda upande wake wa familia na hasaidii upande wa mke? Na hata wakati mwingine utapata kuwa labda huyu mume ndiye aliambia mke labda hata aache kazi, kwa hivyo mke anatarajia kuwa huyu mume atasaidia mama yake ama watu wake.
Wajua sisi Mungu alitupatia kipaji wanawake wa kufanya hata ukatoa mume wako kwa umaskini akawa tajiri.
Naam.
Sisi wanawake ni kitu Nancy, ukishaelewa kama hiki.
Naam.
Na sasa we uendi na mume wako sokoni, we uendi na mume wako shopping nyingine, akikutuma sijui kandio watoto nini. Jaribu, jaribu. Hizi home bank zinasaidia sana.
Aha.
Kuwa ukiwekeza kila kile kinachobaki we unaekeza, unaekeza sababu wewe unampenda mume wako na hutaki kusikia mtu anamwongelea vibaya, ama wewe hutaki watu wako walalamike kuhusu mume wako, na pia hawataki wazazi wako wawe wanyonge na wewe huko.
Naam.
Wewe ile home bank yako umeweka, changa vizuri, ikifika kiwango fulani wewe hata usitarajie ati mume wako aseme. Wewe patie mamako, utakuwa umemsaidia mume wako.
Lakini unajua kuna wakati mwingine usaidizi ni mkubwa ambao unapita hata hiyo pesa ambazo wewe labda unachanga.
Sasa hapo ndio vizuri, si unaona mume atakaa yeye mwenyewe hata hataona mzigo ni mkubwa, ataona ni mwepesi kwa sababu ya nini? Wewe unavyosaidia kwenyu unapunguza majukumu ya mume wako kudhalilishwa. Kwa hivyo wakati mume wako atakuuliza, mbona siku hizi kwenyu simuoni mama akitisha kitu chochote, una haki pale ya kumuuliza mke wako, kweni wazazi wako wanasaidiwa na nani? Pale unamtoa mume wako fahamu, unamwambia hii zile pesa wewe unipa mimi wanaweka kidogo kidogo, mume wangu, juu nakupenda, sitaki uone nilikuja hapa nikubebeshe mizigo na bado kwenyu una mizigo. Mimi changu kile huwa nimewekeza, mimi ufanyaje? Zile unanipa ndogo ndogo, mimi huwapatia familia yangu. Kwa hivyo sioni kama ye pia ataona umefanya la busara, hata atakuwa saa ile ana pesa anakupa kiwango kikubwa, akijua wewe una matumizi ya pesa nje ile unatumia. Kukinga ndoa
Asante, asante sana na labda nipate maoni yako Abdalla Mambo.
Naam.
Mawasiliano yanaweza kusaidia vipi katika kupunguza mzozo? Sababu labda wakati mwingine unapata mke amekasirika tu kama alivyosema mama, unasema labda anajaribu hata kusema hata kama atachanga hizi pesa hazitasaidia, na unapata amekasirika tu sababu anasema labda mume wangu hapendi kusaidia watu wa upande wetu wa familia.
Kitu ambacho tujue ya kwamba wakati umeoa mke, mke sana sana utaka kusaidia watu wa kwao, sio wewe, watu wa kwenyu, kwamba mandugu zako, mama yako.
kweli,
Yeye ako na watu wao, ndiye anataka. Wengine hata huenda wanajengea mama yake bila wewe kujua.
kujua. Yes.
Sasa mawasiliano ni jambo la busara sana. Kitambo afanye hivyo, anaona kwamba wewe pia kama mme umeegemea upande wenyu, kwa hiyo wewe ni mchoyo, mwanaume mgati wanasema.
Kama sasa ukiona kwamba wewe ni mchoyo, basi yeye pia atacheza
Kiki fulani.
kichini, usije ukajua ya kwamba mimi najengea mama yangu nyumba, usije ukajua ya kwamba mimi unasaidia kwetu, ambapo ukija kushtuka unapata kwamba amesomesha watu wa kwao nini na nini.
Kiche. Nasaidia.
Najua wanawake ni wajanja sana, huwezi kujua hata atakuja hata anakuja wanakutembelea nini na nini, sema mume wangu hataki watu wageni kuja, hawataki watu wetu, ni huyu jamaa namjua.
Sana.
Kwa hiyo nyinyi kaeni tu huko, mimi nitakuwa na hata naweza kwa kodishia nyumba hapo, mko karibu, naenda nalipa. Unaona? Sasa mambo ya kuongea ni jambo la busara sana, mnakaa chini kwa wazi, mwambie kwamba watu wenyu ni watu wetu, watu wangu pia ni watu wetu.
Naam.
Kwa hiyo ile kitu tunafaa tufanye, saidia mama na mimi pia nitasaidia mama yako au ni jamii, lakini cha msingi napata hela ngapi? Kwa mwanzo mwambie kwamba hii ndio hela mimi niko nayo. Waonaje? Wataka tujiendeleze mwanzo ama tufanyeje? Tugawe kidogo kwa sababu ya baraka, tupatie mama yangu kidogo, mama yako.
Mama.
Ikiwezekana wakati huu wageni kutoka kwenye wakija, wakati unaokuja ni wa kwetu, maana wote ni wetu, hatuwezi tukaishi bila hawa.
Naam.
Hiyo itakuwa ni jambo la busara, itakuwa jambo zuri sana. Lakini ile ya kwamba wewe hauangalii masuala kama haya, wanaoangalia sana hiyo kitu, kwa kusema kweli sisi kama wanaume huwa tuangalii, wanaangalia sana unapata kwamba ni watoto wa kike, ambapo wakati ameolewa, mama yangu alikuwa anasema kwamba mimi anataka, alienda kuomba. Kuna wanawake naomba hata viatu kwa majirani kuvaa, ana nguo ya kuvaa, anaomba.
Si uongo.
Haiza kuambia mtoto wangu mtoto wake wa kiume kwamba mimi muomba viatu. Sasa anaogopa.
Anaogopa.
Lakini kwa mtoto wake wa kike atamwambia kwamba juzi nilienda nilikuwa safari ilitoka, wanawake wenzangu wamevalia manguo mazuri, viatu nini, wanapendeza, ikabidi mimi pia niombe nguo. Na nilipoomba nguo nilisikia vibaya. Sasa unaona kama anakuogopa hizi kuambia, itabidi aingie katika vikoba.
Vikoba.
Sasa katika vikoba pale akipata pesa anunulie mama yake, ama aibe hizi zako anunulie mama yake anampelekea.
Ndio namwambia Nancy, sisi ndio matajiri wa nyumba.
Unaona? Kama unaona? Sasa lazima umweke chini, mwambie kwamba wakati akiona uko wazi unampenda, atasema kwamba mama yangu pia nafaa nimnunulie. Ama shida, mlete. Anakuja mnawatembelea, unamwambia nenda ukamnunulie nguo ile anataka.
Naam.
Mama akienda anafurahia, akienda pia kumetokea shughuli fulani, harusi fulani, anavaa, anafurahia. Hiyo ni baraka pia wewe unapata. Inafaa sasa
Aha.
Unaita kwa nyumba.
mfundishe ya kwamba wote, mama yangu, mama yako, sisi tu wote ni wa maana katika maisha yetu.
Wote ni wa maana katika hii ndoa.
Hata saa zingine unakuja wote wawili wanakaa chini, unawapeleka kama ni Mombasa, unawapeleka kama ni wapi, wanafurahia. Hiyo ndio baraka unapata.
Asante. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza, na ifikiapo mwendo wa saa 4 tutaweza kuwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kwa sherehe ya kufuzu ya the CPST ambayo ni the Center for Parliamentary Studies and Training ambayo itakuwa inafanyika pale National Assembly Chambers kuanzia mwendo wa saa 4. Ni kufuzu, ni sherehe ya kufuzu ya au ambao ni cohort ama kikosi cha sita, ambayo ni kosi ambayo ni ya lazima kwa wale ambao wanafanya kazi katika bunge. Ni the Center for Parliamentary Studies and Training ambayo inafahamika kama CPST. Watakuwa na hafla hiyo ya kufuzu hapo mwendo wa saa 4 na tutaweza kuletea sherehe hiyo moja kwa moja hapa kwenye KBC Channel 1 ifikiapo mwendo wa saa 4 kamili. Na mtazamaji pia kumbuka kuna ile championship ambayo inaendelea ya African Athletics Junior Championship ambayo inaendelea pale Ghana. Kwa hivyo usikose kuweza kuitazama kupitia hapa KBC Channel 1 na pia katika mitandao yetu pale kwenye website na mitandao yetu ya KBC. Ifikiapo mwendo wa saa 1 jioni kutakuwa na hiyo Africa Athletics Junior Championship ambayo inaendelea pale katika taifa la Ghana. Hiyo itakuwa mwendo wa saa 1 jioni, lakini hafla ya kufuzu pale kwenye bunge National Chambers itakuwa inafanyika kuanzia mwendo wa saa 4 tutakapokuwa tumemaliza mduara wa Maliwaza. Na tuendelee tu na mada yetu, nikuje kwako Bi Maliwaza.
Naam.
Kuna wale ambao wanasema kuwa kizazi cha sasa wanajua kuweka ile mipaka ikifika ni kwa mama mkwe anasaidiwa kivipi na shemeji wanasaidiwa kivipi. Huenda ni ukweli ama kizazi cha kitambo, sisi ambao labda tulizaliwa kitambo, tuna ule uoga, tunaogopa, Lakini kizazi cha sasa wanasema yeye na mke wake na watoto wake, nyinyi wengine mjipange.
Wako hivyo. Lakini naye unaona ndoa, hamna ndoa.
Naam. Kweli ndoa zinaharibika sana.
Hakuna ndoa. Ni kwa sababu ya hiyo. Saa yote sisi tunamtaja Mungu hapa. Na kizazi cha sasa, kumradhi, sisemi kwa ubaya.
Naam.
Kuna wale hata hawajui mlango wa kanisa wala wa msikiti.
Siku hizi wanasema hawana haja na dini.
Ehe. Na washakufa wao. Wanangoja tu wapate masanduku kuweka, hawajali ni wanafanya chochote.
Kweli majeneza tuwapeleke
Wale tu ni kuombea Mungu. Na wewe pia ukienda kuoa unatakana uende uoe, unaoa nani?
Naam.
Hawa sasa ni kama ni mtoto mdogo ule umezaa, wanataka wapate maneno mawili matatu, na si kuonesha lazima, ni kuonesha ndio kutakuwa na bora.
Naam.
Upate radhi ya mama, upate radhi ya baba na upate radhi ya dini. Mwenyezi Mungu atakuwa na nyinyi kila mara na kila kitu kitakuwa. Manake hawa sasa ni ngumu, ndio unaona hakuna ndoa na hakuna maharusi. Harusi nyingi zile unaona hata ni watu tengeza siku hizi ndio watu wapate pesa, lakini hakuna harusi ati ya kuwa na bibi na bwana.
Ni ukweli. Lakini si hao wanasema wanawapenda nyinyi kama wazazi, lakini kuwasaidia sana ndio hawataki.
Sasa si ndio hiyo, wewe jiulize, na wewe siku ile watoto wako watakwambia hivyo, utasikiaje?
Si labda hao ndio maana wanasema wakati, kulingana na vile wanasema sana sana Gen Z, wanasema kuwa wewe kama mzazi unapaswa kujipanga na pesa zako wakati ambapo labda utastaafu.
Hatujaka pesa, wao ndio walikula. Unauza shamba ende university, shamba ulikuwa nayo ulivyoolewa, mlijipanga wewe na mume wako, lakini kwa sababu wewe hutaki wawe vibaya, nataka Nancy wangu vinamuona kioo kimemkubali, na pia dunia imkubali, na waume pia wamkubali, nitauza shamba.
Kwa hivyo wanahisi kuwa ni kuwa labda wakati ambapo wazazi wanaitisha msaada ni kama wanataka walipwe. Unaona vile wewe umesema ulimsomesha, kwa hivyo anasema oh, kwa hivyo uliuza shamba, kwa hivyo unataka nikurudishie hiyo shamba.
Na kama sikuuza shamba, wewe ungekuwa wapi na hiyo kizungu mingi?
Anasema wewe ni mtoto wake, ulikuwa na jukumu la kumlea.
Na ni mtoto wake, na kwa hivyo mimi anaponipa ananilea. Usisahau hapa ni tit for tat, nilikulea na wewe utanilea, manake nimezeeka, siwezi ajiriwa, siwezi fanya biashara kubwa kubwa, mizigo mikubwa mikubwa, siwezi chochote.
Aha. Naam. Naam.
Mimi sasa ni mke nyumbani, nitaangaliwa na nani? Mimi wewe ndikuwa sikubali utembee bila kiatu, nilikuwa sikubali ukose kitabu, ndivyo mimi sasa.
Ni kweli.
Na wewe usikubali nikose sukari, usikubali nikose rent, usikubali nikose chakula.
rent.
Naam.
Hakuna kulipishana. Nimekulea nikijua kuna wakati hata wewe utanilea. Kwa hivyo wazazi wengi sana ni maskini hapa. Hawakuachwa na waume zao maskini, ama hawakuolewa wakiwa maskini. Wakati ule wa sisi hivyo unasema mashamba yalikuwa bei rahisi, watu walijindia.
Kweli.
Alafu zamani hakuwa na usasa kama wa leo. Ati show off, lazima uwe na farasi, lazima uwe na gari, lazima uwe na punda, lazima bora ana ng'ombe zake mbili za maziwa, yeye tosha.
Kwa sawa.
Ni kununua tu ekari, na ndizo zimesomesha hawa watoto. Kwa hivyo hata wakisema hivyo wamelaaniwa na Mungu tayari.
Wacha nisikie maoni yako Abdalla Mambo.
Naam.
Hiki kizazi ambacho wanasema wao kusaidia wakwe sio jukumu lao na si lazima, wanasema sio lazima.
Nancy, ilisemwa, ilitabiriwa kuna kizazi kitakuja ambacho haitasikia.
Ndio Gen Z.
Naam. Sisemi 100% wako hivyo.
Naam.
Kuna wengine wazuri sana hadi unatamani ya kwamba awe mtoto wako,
Awe mtoto wako kweli,
Kweli.
wanasikia sana, lakini asilimia kubwa ya hawa watoto wanafanya vituko, wanafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe unaangalia hivi useme kwamba huyu alizaliwa ama alitapikwa.
ama huyu ni mtoto wangu
Walitoka wapi?
Unabaki na maswali mengi. Tukija kwanza, hawa wenyewe hawajipendi.
na hawajijui.
Si wanajipenda ndio maana hawataki kupea mtu pesa.
Nikisema hawajipendi, Nasema hivi, ukiona mtu jinsi alivyosema mama, ukiona mtu anafukuru Mungu, ukiona mtu atii wazazi wake, hajipendi,
Naam. Lakini unajua si ati hawatii hao wazazi, kama vile nilivyomwambia mama, wanawapenda wazazi wao, lakini wanasema nakupenda, lakini sio jukumu langu kukusaidia kifedha.
awatii. Nikikwambia hapana Nancy, kupenda mtu sio kwa maneno, kupenda mtu ni kwa matendo.
Aha.
Unaona, Yesu anasema msinifuate kwa maneno, kwa matendo.
Naam.
Yale mbegu unaozaa ndio inaonyesha kwamba wewe ni mfuasi wake.
Naam.
Nancy, hawa watoto wenyewe ni mchanga, lakini anakuambia usinipigie kelele.
Ni kweli, hakuna kitu hawezi
Unaona,
Eh.
kukwambia,
wanipata kitu ambacho ilitaribiwa ya kwamba hawa watoto hawatasikia. Kuna kizazi kinakuja ambacho hakitasikia maneno ndio hawa, na ni chanjo mwanzo ya kizazi kiendelezo cha kizazi kupotea.
Naam.
Maanake unakuja kupata kwamba hawa watambui ndoa
Ya hata wapendi.
kabisa,
hawapendi hata watoto.
hawapendi watoto, hawataki watoto.
Hawataki watoto.
Nancy, wakati mama yako hajakuzaa miezi 9 tumboni, Nancy, nakwambia kwamba ni kufa kupona.
Ni kweli,
Pale kukuleta duniani ni kufa kupona mama. Wacha sasa baba, bado nazungumzia mama.
Naam.
Nancy, kukulea mwanzo hujui chochote, hujui mbele wala nyuma, una makamasi kila mahali, nini anakupanguza, mwingine anakupanguza na ulimi. Si ati kwamba nasema kwa uongo, nasema kwa ukweli. Kuna wamama ambao unaona kwamba ni ulimi anapanguza, hiyo ni makamasi anapanguza, na ni mama yako.
Ehe.
Sasa wakati ambapo unaona ni kijiko atafuna chakula na kulisha, ni ulimi hiyo.
na bado ulimi ni kijiko. Atafuna kulisha.
Unaona, umemtoa katika usichana, nuksura afe. Manake Nancy, unajua kwa nini Mungu ameleta laana kubwa ya wazazi na watoto? Kwa sababu huyu mzazi kukuzaa na kukulea, inasemekana kwamba kuzaa ni bahati, kutokea kifo, kutokea kifo.
Na kuna hatari.
Mungu alisema kwamba wanawake watahisi uchungu wakati wa kujifungua, watahisi uchungu.
Naam.
Sisi kama wanaume tutakula kwa jasho yetu. Wakati umepata watoto, Nancy, unajituma kufa kupona kuhakikisha kwamba huyu amesimama, anaonekana binadamu. Sasa wakati amesha kuwa binadamu, anaona kwamba basi mimi ni binadamu, sasa naweza nikafanya kitu ninavyotaka. Unasema kwa kinywa chako kipana ya kwamba mimi sitakusaidia kama unataka nikusaidie kwa sababu ulinisomesha, ulinileta duniani, nilikutumia ujumbe, nilikupigia.
Huwa wanasema hiyo ilikuwa jukumu lako kama
Wengi husema
Lako
mzazi.
Nancy, ile kitu iko leo.
sikukuandikia barua,
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Kuna kitu huwa haiwezi ukareverse, ambapo inaitwa laana ya wazazi. Ni kali. Unajua mama yako anaweza akakuua wakati bila kukuwekea sumu wala nini. Kuna baadhi ya maneno akitamuka na kuna sehemu fulani ya mwili akiongea kwa machungu aguse Nancy, na ni asubuhi, haitafika jioni kama bado wewe uko hai.
utumbo tu
Lakini ni mzazi mgani anaweza ua mtoto wake?
wasa
Wamepewa hiyo uwezo na Mungu. Wamepewa hiyo uwezo na Mungu kwa sababu yale uchungu wamepitia wakikuzaa. Inawezekana. Sasa kwa sababu ya upendo na huruma ya mtoto wake, anasema kwamba Mungu nakuachia nimsaidie huyu mtoto. Sasa kuna laana mbaya moja ambaye watu hawajui.
ya Mungu
Baba mzazi yeye huwa haongei
na asamehe
na samehi. Wakati ametamka kwa kinywa chake ya kwamba huyu mwanangu atakipatapata duniani, kwisha, yashamaliza. Na hiyo hata uende kwa mganga yupi, uende kwa muombaji yupi, uende kwa nani,
kwa mzee Chuma,
Lakini kwa nini, wacha niulize hapo kwanza kabla tuendelee. Kwa nini umlaani mtoto wako tu kwa sababu hakusaidii kifedha?
naam, sio kukusaidia kifedha, sio kukusaidia kifedha peke yake.
sio kusaidia na vituko vingi.
Hata zamani kuna watoto wakuwa wanasaidia wazazi wao, lakini anawaheshimu.
Wacha tuseme mtoto ako tu sawa, umemsomesha, ako kazi, Ana heshima zake tu, lakini tu mahali ambapo amesema hatafanya ni mahali pa kuwasaidia nyinyi kama wazazi kifedha.
Naam. Naam. Ni hatari kubwa. Nancy, nakuuliza.
Kwa nini umlaani?
Nancy.
Yeye mwenyewe pia amejilani, hata bila wewe kumlani amejilani
Nancy.
Kwa hivyo kusaidia kifedha ni lazima.
Amejilani.
kutoka kwa Mungu. Hata hiyo sisi tunaongea
Nancy, hiyo sio tafadhali, hiyo sio tafadhali. Hiyo sio kitu ya kusema kwamba ya kwamba naomba unisaidie. Kwanza inafaa mama yako asikupigie simu ama baba yako akupigie simu. Maanake wale ni, kwanza nashukuru sana wazazi. Ni ngumu kupata mzazi anakusukuma ya kwamba nisaidie. Mzazi kila mara Nancy anakuombea.
anang'ang'ana
Mzazi anakubariki. Alishakubariki wakati ulikuja duniani. Hiyo kulia tu ulilia. Mzazi alipitia mengi akakubariki.
Naam.
Mzazi hufurahia akiona mtoto wake ananawiri. Hakuna mzazi ambaye anaweza akataka mtoto wake asiendelee. Labda yule ambaye ameingiwa na shetani ndiye anaweza hawezi taka mtoto wake aendelee.
Kweli. Naam.
Lakini sasa wewe mzazi ameteseka na wewe hivyo, wengine hata kuna siri zingine hujui ulikujaje, hujui alienda wapi ndiye akakupata, anaona hujui baba yako
Hujui hata baba yako.
na umekuwa
aliona kwamba kwa hii boma naenda kutoka bila mtoto, nitafanyaje na ili nishikilie hii ndoa. Mamako alitembea usiku akienda kwa waganga. Mamako alitembea usiku akienda kwa Mungu akiomba Mungu nisaidie. Wewe ukakuja kuonekana, alafu wewe unanawiri hata kwamba unasema kwamba mimi mamangu siwezi msaidia.
Yeah, unasema tu ninampenda na naweza kumuona, kumfanyia vitu vingine, lakini pesa, sina pesa za kumpatia.
Nancy, huyo nikijua mtoto kama huyo na kijana wangu nataka kumuoa, naweza sema kwamba usimuoe huyo msichana.
Kwa nini?
Ashalaaniwa tayari, haona amali anaenda.
ni kweli
Hata kama anaendesha gari, hata kama Nancy, hata kama pesa ni spiritual thing.
Kwa nini pesa tu ndio ya maana?
Hata kama anaendesha H, ile boti inaitwa H, unaijua? Hiyo kubwa hiyo.
Yacht.
Hiyo. Nancy, hivi nakwambia ukweli, ashalaaniwa huyu, wana mbele wala H.
yaitwa
Yacht.
Hiyo. Hiyo.
Inaitwa yacht.
Hata uendeshe hiyo, hata uishi kwa ndege wewe uko Amerika, hata uongee kizungu inatoka na mapua na umepinda ulimi, umepinda mdomo.
Kwa nini pesa tu ndio ya maana?
Pesa ni spiritual thing. Na nini utamuta, huwezi lipa mama yako hata ufanye nini.
na nini utampa?
Si unampenda tu, si ni mama yako.
Hata hiyo kumsaidia ni
Naona
Unakuja kumsalimia, unakuja kukaa
upendo. Hiyo ni upendo unaonyesha, hiyo ni upendo unaonyesha peke yake.
Nancy
na yeye, unamsalimia.
Nancy,
unanifurahisha hapo, ati nampenda tu.
hauwezi lipa mama yako.
Sasa ukija amekufa njaa, unakuja kuona mamako unaambiwa alikufa njaa.
Hapo kwa njaa ni extreme. Kuna wale ambao nadhani sijui hiki kizazi huwa wanafikiriaje, lakini kuna kiwango ambacho wanasema hawawezi kukusaidia.
Hebu tuambie vile huwa nafikiri
Labda kwa chakula watakusaidia, na magonjwa maybe watakusaidia. Lakini unajua wakati mwingine utapata kuna wazazi ambao wanapea watoto wao majukumu ambayo sio basic. Wacha tuite kuna basic needs.
kama ile Rashidi amesema hapa, wapewe pesa wakatafute kibeteni.
Sasa kama hiyo, wewe unaendelea kuniitisha pesa upelekee Ben 10, ama wewe unaanza tu inaitwaje project ambayo hata wewe unaona ni ya pesa mingi na labda hainisaidii mimi. So mtoto akikataa pale kutoa pesa ana makosa.
Hiyo sio kusaidia.
Hiyo siku
Hiyo sio kusaidia tuwazungumzia. Hiyo pia wewe najua kuna wazazi wengine ambao yeye akiona tu hii kitu imetokea hivi, simu ashapiga, mtoto wangu niletee hii, na juzi nilimtumia pesa. Kuna wazazi kama hao. Unaona, hapo naye mtoto anafaa aangalie. Lakini mimi nasema kwa wale ambao ni vituko, wana vituko, wanakataa.
Vitu tu vya kawaida wanakataa kusaidia vitu vya kawaida.
Yeye hata nyumbani haendi, hataki kujua mama yake anakula nini, hataki kupiga simu, mama yake ni mgonjwa, hataki kushughulika.
Kuna hao pia.
ukija kuja nyumbani wasikia alifariki, na wewe mwenyewe hujui, na wewe ni mtoto wake.
Sasa hizo ndio anataka kulia. Sasa analia, hadi anagaragara chini, mama kwa nini umeniacha? Amekuacha kwa nini? Baba umeniachia nani? Amekuachia nani? Nancy, laana ya wazazi ni mbaya na ina reverse.
Na wanawake wenye kuolewa bora ndio tunatakana kutengeza boma na kumaliza hiyo.
Uwezo
Sisi hutembea na vitabu za dini juu katika dini yetu kila kitu tumeandikiwa tayari.
Naam.
Ukifanya madhambi wajua umefanya madhambi, ukifanya mema wajua umefanya. Katika kitabu chetu kinasema ukiambia mama yako umelanika, na hujamtukana, hujamwambia sitakulisha wala sikupi pesa.
umelaanika tayari. Hata kumsonya mama yako anaongea. Nancy, unajua kuna vitu vingi
Na kama ni wale wazazi wakali, unajua kuna wazazi wakali ambao hao ndio wanakuprovoke.
wao Nancy,
Ufanyeje?
Ukasirike.
Nancy, kwa nini unakuwa mkali? Kwa nini unakuwa mkali?
Wanakukasirisha.
Kwa
Mtoto wako uko na unajua, wacha nikwambie, zamani mama tasa ambaye Mungu hajampatia uwezo wa kupata mtoto
Nansi yake
Naam.
akipiga mtoto wa jirani, zamani kwa naambia kwamba zaa wako upige.
Upige.
Hiki kitu inamchoma sana.
Naam.
Sasa mama akipata mtoto, Mungu amemzawadia na mtoto, niseme kwamba nilitusiwa sana, huyu ndio wangu, akifanya makosa na mdhibu. Sasa wazazi wana haki ya kudhibu mtoto, iwe uwe mkali.
Ah.
Nasi sisi tulilelewa kwa njia ambayo hadi saa zingine unajiuliza kwamba huyu ni mama yangu mzazi wa ukweli.
ukikosa mpaka ogopa kuja kwenu.
Unaogopa nitaanzaje?
Na kuna wale wazazi ambao kwa tabia zao wamekosana na watoto wao.
Lakini wametusaidia, ndio maana tuko vile tuko.
Ndio maana utapata watoto wao hawawasaidii.
Kwa nini?
Sasa hawa watasaidika kivipi?
Kwa nini? Kwa nini ukosana na mamako? Mnaishia
Nancy, mama yako hataki
Kuna
naye bwana.
kufanyaje?
visa vingi vya watu ambao wamekosana na wazazi.
Mama asikuombe msamaha, wewe ndio omba mama yako msamaha.
Kama gani? Umekuja vizuri hapo Nancy. Kama makosa gani hiyo mpaka mkosana na mamako?
Kwa mfano kuna wazazi ambao labda waliwatesa watoto wao wakiwa wadogo kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano kama kina baba sana sana, utapata labda alitelekeza familia
Oh, hiyo hata kwa
Hiyo ni
akaenda,
Mungu
shetani nawe.
alafu akisha
atakulipi.
Huyu ni shetani.
Shetani gani Abdalla?
wewe ulitelekeza watoto wako, alafu saa zile washakuwa wakubwa wamepata kazi, unakuja sasa unaanza kutafuta usaidizi kutoka kwa hii watoto ambao
Ni shetani.
Hiyo ni kweli,
uliwatelekeza.
Nasikiza nikwambie,
Hao wana
lakini
wewe
haki ya kutokusaidia.
most Mungu vile ufanya Nancy, tunalea ndio hawa wajali, tukizaa nao wanatuachia.
Mungu, unajua, wacha niwaambie,
Unawalea, unawalea, mtu atajui babake vile amefanana. Siku ile tu bahati mbaya akutane, ajue mamake, amuulize, amwambie ndio huyu, ndio huyu babako,
damu atamsaidia kuliko wewe.
hata atamsaidia kuliko wewe.
Wacha nikwambie, kuna kitu Mungu ameweka kwa huyu mzee.
Sasa tunazungumzia wale ambao hawakusaidia watoto wao lakini
Ndio nakwambia,
Si ndio hao?
wanataka kusaidiwa.
ndio inakujibu.
Hata hawasemi, we utaomba, lakini yeye atapewa.
Nancy, kuna baraka Mungu aliweka. Yule ambaye anaweza kukubariki ni baba yako.
Hata mama anakubariki tu.
We mama anakubariki sana.
Kuna baraka ya baba na kuna baraka ya mama. Baraka ya baba iko juu zaidi kuliko ya mama.
Hapana, mzazi ni mzazi.
Si mzazi, mzazi
La wala
Mzazi ni mzazi tu.
ya mama.
bimala, kumbe hujui.
Na wale ambao wana baba,
Nancy, ukumbuka katika hadithi yule mama mbona hakubariki ule mtoto wake? Anaenda anachinja kondoo, kama mzee amelala.
unajua kwa nini
Baraka ya baba ni muhimu.
Gen Z hawataki mambo ya dini? Ni kwa sababu ya mambo kama hayo.
Vitu kama hayo.
Hawajui.
Kwa sababu unakujaje kuambia mtoto kuwa baraka za baba yake ndio za maana kuliko za mama, na labda hana hata baba?
Na baba yuko lakini ajitumi.
Yuko kwani alianguka kutoka
Ajitumi,
Sasa utamwambia kwa sababu
mbinguni?
amekaa tu zebe
yeye alibarikiwa na mama yake, baraka yake ni kidogo.
Alianguka kutoka mbinguni. Sikiza, sikiza.
Kwa mfano, hana uwezo wa kukutana na baba yake, kwa hivyo amebarikiwa tu na mama yake.
Ndio nakujibu tena, nakwambia. Unaona? Mungu anasema mimi ni Mungu wa mayatima, mimi ni Mungu ya wajane.
kwa jana.
Kwa hiyo wakati wewe hauna mtoto ana baba yake, wewe kama mama yake mzazi, ambia Mungu ya kwamba chukua nafasi ya baba katika hii familia.
Naam. Aha.
Huyu mtoto namweka mkononi mwako, nibarikie huyu mtoto. Wewe utashangaa feri.
Aha.
Utashangaa feri. Umepatia Mungu nafasi, umempatia uhuru ya Mungu kutawala hii nyumba na kubariki huyu mtoto. Unajua Mungu hawezi akaingia mahali bila kukaribishwa. Haiwezi. Lazima umkaribishe, muombe, mwambie Mungu Allah.
Nancy, umesikia hiyo?
Ati lazima uite Mungu ndiye akuje.
Muite ndio na muombe. Mungu anasikia. Mungu anasema niko kila mahali.
Ni kweli anapenda kuitwa.
Anapenda kuyanabisha kila mara. Kwa hiyo wewe mama useme kwamba mimi huyu mtoto hakukosa baba. Mungu wewe ndio baba ya huyu mtoto. Mambo ya watu kusema kwamba single mother, hakuna single mother.
Lakini tumeona hapo mama amejukumika kutafuta baraka kwa watoto wake.
Ndio. Lazima.
Kwa hivyo huwezi sema ati lazima watu wenye ambao wana baraka kubwa ni wale ambao wamebarikiwa tu na baba.
Nasi na tena nitarudia, baraka ya baba ni tofauti na baraka ya mama.
Kivipi?
Lakini ya mama ndio sengine Abdalla anaweza sema hivyo, lakini mi najua upande ya mama baraka ni juu, kwa sababu hata kuomba msamaha mama, mtoto anaweza fanya makosa, mama asichukue jukumu kubwa la kumpanish, lakini baba Atapanish.
Mimi bado sijaelewa.
Na ndio huyo huyo baba, mama atamwomba msamaha kwa niaba yake, usimfanyie hivyo, bado mdogo, mkalishe chini, muongeleshe, vitu kama hizo ndio asimpanish.
Wajua kwa nini ninasema hivyo? Na nitazidi kuwaambia. Mungu aliumba wanaume kwa mfano wake. Wanaume wanakilisha Mungu.
No, Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake, sio mwanaume.
Mungu binadamu kwa mfano wake, na mwanaume anakilisha Mungu. Mwanaume anakilisha
Good, good, Nancy, good, good, mwambie Abdalla.
mwanaume.
Wewe Abdalla, ngoja kwanza before uchanganye hawa watazamaji.
Hapana.
Mungu aliumba binadamu,
Sisi wanaume bwana usidanganywe.
Binadamu
Mungu wewe kama mwanaume unakilisha Mungu duniani. Ndio maana unaona vita vingi vya dunia wanawake kwa wanapigana ni wanaume. Ni wanaume.
na siku hizi
hiyo ni kupigana tu,
Shida nyingi wanaume ndio wanapitia, sio wanawake, ni wanaume.
shida gani mnapitia?
Sisi wanaume kama wanaume tunapitia. Ndio maana shetani anachukia, anataka kuua wanaume, ndio kizazi kisiche kikaendelea. Shetani anaua kizazi, sababu akiua mwanaume hakuna kizazi cha kuendelea. Ndio maana yake unapata kwamba wanawake inaendelea.
na akiwa wanawake
Mimi naweza nikaoa mzungu, naweza nenda kuoa Uchina, naweza nikaoa na kama siku
itaendelea kivipi? Umesema kusipokuwa na wanaume kizazi hakitaendelea, lakini pia kusipokuwa na wanawake kizazi
ndio
Kizazi hakitaendelea,
hakitaendelea. Na nani atajifungua?
sikiza, katika boma ukiwa na watoto wanne wanaume wakikosekana, wameenda wamekufa, kuna mtu ataleta hapa msichana kuoa kwa hii boma?
Ni
Kizazi endelee?
hakuna.
aku.
Lakini sasa
Thank you very much. God bless you. Hakuna. Mwanaume ndiye anaendeleza kizazi.
wewe Abdalla
Ndio manake mwanaume yuko duniani kuwakilisha Mungu. Ndio manake Mungu aliweka mwanaume, hata kama yeye alikutelekeza, manake najua hujui kwa sababu gani alikutelekeza. Ule mtoto haukukua. Mungu anakubariki kupitia huyu baba yako kwa sababu ya mbegu.
Wacha nitofautiane tu na wewe Abdalla. Wewe ni, wacha nitarudia tu ile swali.
Ndio.
Wewe ni baba mzazi, umetelekeza watoto wako ukafunga safari ukawaacha, wakalelewa na nani?
Ndio.
Na mama.
Mbona niliwaacha?
Peke yake.
Wewe ngoja kwanza hiyo sasa mambo ya wewe kuwaacha ama kutowaacha. Wewe ndio kwanza kichwa cha nyumba.
Ndio.
Kwa nini unawaacha? Kwa nini ngumu imekushinda? Si umesema wanaume wanawakilisha Mungu. Kwa hivyo mna uwezo wa kukaa kwa mazingira yoyote.
Ndio.
Yoyote ya shida ya
Wakati umetelekeza watoto wako, alafu wakishapata kazi, unakuja unaanza kuwaitisha tunataka msaada, na uliwatelekeza, hakuna msaada wewe uliwapatia wakati ulikuwa baba. Kwa hivyo utasemaje ati hao watoto hawatabarikiwa kwa sababu ya kutokusaidia wewe mwenye uliwatelekeza?
Nancy, kuna shida kubwa hii dunia inaitwa shetani.
Shetani huko.
Yuko. Shetani, kama kuna kitu shetani hataki kuona, ndoa ikisimama. Kwa hivyo kuna wanaume wengine wanatoka, si hata ametoka amekuchukia. Shetani ameingilia kati kupiga vita na kuhakikisha kwamba mumeachana na mumetengana. Hadi ukiuliza mtoto mwanamke ya kwamba nini ilitoa mzee kwa nyumba, siwezi jua, alikuwa ananipenda na nini. Nancy ni shetani.
Na si ndio unaona na nyi upigwa kiboko, mkienda mkazurura mkazurura, mkirudi hata muji na briefcase hata pepa bakakika, unaona ile bagubeba Biblia, ndio mtu ajana hiyo ajana Biblia sasa ndani ya nyumba.
Na paper bag. Na si tunaomba msamaha. Na si tunaomba msamaha.
Wacha niulize mama, mwanaume kama huyo ambaye alitelekeza familia na amerudi wakati ambapo watoto wake sasa wana uwezo, wamesoma, wako kazi, ana haki ya kusaidiwa?
Sasa hapo mimi ndakataa, sikudanganyi, mimi
Ai!
Umeona?
ndakataa Nancy, lakini sasa ubaya hawa watoto tumezawa sasa, "Mom is my daddy."
Thank you.
Lakini na mtoto akikataa kumsaidia, ana haki ya kumlaani, na kumbuka alimtelekeza.
Mtoto na hiyo hata itakwenda pahali, si unaona Mungu ngoja nikwambie, unaona Nancy, hapa tuko na mfano, tunatengezewa nyumba na tunabomoa nyumba.
Hapana, hawezi mlaani. Hawezi.
Naam.
Yeye kurudi si yeye, ni Mungu alimleta akamuonesha, mimi ndio natoa riziki ya watu kula na kuishi, si wewe.
Mleta aone. Aone.
Kweli?
Wewe ulitoroka, rudi uje uone vile nimewaendeleza, nimewainua bila wewe. Kwa hivyo laana yake mimi sioni hapo Abdalla kiniambia itawashika.
Yezi pata watoto. Yezi.
Ikiwa Mungu anamrudisha
Hapo yezi.
Si Abdalla amesema wanaume wanalaani.
aje kuona makosa yake? Hakuna, hakuna.
Nimesema alikuwa ametoka, omba Mungu achukue nafasi yake. Hawezi toka nafasi ya mwanaume haiwezi tokuwa bure.
Ehe.
We ngoja nikwambie Abdalla,
Haiwezi. Mungu anafili hiyo nafasi.
sa ile mnachukuliwa na Benten, Mnachukuliwa na vibenteni, ni Mungu amesema uchukuliwe na huyo kibenteni.
Ama Mungu analeta mwingine.
Ah, hiyo sasa Abdalla, hapo nimekataa.
Hapo hapo ni kutafuta maisha mamangu, hapo ni kutafuta maisha, maisha magumu mamangu.
Magumu kama anashinda uko na kwako na familia yako huko mbele ndio utaweza.
Hizi zote
Ule kwanza ukifika huko, badili ya kuitisha unga ugali anakuitisha pizza ile mtakula dakika 5 na jioni musikie njaa.
Na maua kila siku.
Na hiyo hiyo pizza peke yake ingetosha mkule wewe na familia yako usubuhi, lunch na sapa. Wewe unanua pizza 1000 sengine 1500 na Abdalla.
Aha. Na huko umetelekeza hawa watoto.
tunaomba, tunafaa tuombe kila siku, ndio maanake akili si shetani asitunyang'anye akili.
Lakini umesema nyinyi mnafanana na Mungu, kwa nini hamfikirii wakati mnatelekeza familia?
By the way, hiyo hiyo imebebana na mada, lakini tukiangalia mada vile iko sasa, tunaona kizazi kile ambacho kinafanya kusumbua, kutaka wasaidiwe na wakae kama hivyo.
Si wote, sio wote,
Abdalla katika mada anasema mtu anachukua mabati akauze, hakumbuki mbele, aoni mbele, anaona hapa. Wewe wabeba nyumba unatoa mabati, alafu mvua ikinyesha utalala wapi na umejengewa?
na umejengewa hadi kuni
Inaletwa na fikira duni.
ni ushetani mama.
Ah, hakuna shetani.
Maombi, maombi, maombi ni muhimu.
Mwenyezi Mungu anasema ukinisaidia kumkimbiza shetani, umlani shetani. Kama sisi Waislamu, audhu billahi minashaitani rajim, unamfukuza anaenda mbali, atakusaidia huyo shetani asirudi kwako.
Stand
Kwa nini wewe usimkimbie vile unasema?
sio watu wote wanajua hiyo.
Kwa nini uendi kanisani uombe wakutokee?
Sasa ndio tunawaambia waombe.
Kwa nini hauendi msikitini uombe wakutokee?
Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1 na muda wetu umetupa kisogo na hatuna budi ila kuweza kutamatisha mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu usaidizi, wakati ambapo tuliuliza kuwa ikiwa mama mkwe anapaswa kutafuta usaidizi kwa kupitia kwa mke ama anapaswa tu kuenda directly kwa mtoto wake, na pia wale mashemeji. Na kama mlivyoweza kusikia mawaidha kutoka kwa Bi Maliwaza naye Abdalla Mambo, ni kuwa mawasiliano ni jambo la maana. Nyinyi kama familia, wakati ambapo mnakaa chini, mnapaswa kujua usaidizi utakuwa unapewana kwa kiwango gani na ni nani ambaye anapaswa kupewa usaidizi na kwa muda gani. Kwa hivyo ili tuweze tu kuleta amani pale kwenye ndoa. Shukran sana kwa kutazama KBC Channel 1. Shukran sana kwa kuweza kutazama Kudzacha kila Ijumaa. Ulikuwa nami Nancy Onyancha, Abi Maliwaza, Abdalla Mambo naye Rashid Mwamkondo ambaye alikuwa ameungana nasi lakini akaenda kufanya shughuli zingine bado za kikazi. Tunatamatisha Kudzacha kufikia hapo, lakini kumbuka kuungana nasi wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.